Sana. Mungu awabariki. Kama ndio umeingia na hujaweza kushare kwenye Facebook yako, tunakuomba sana utusaidie kushare.
Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah.
Tunakuomba sana usaidie kushare, tusaidie sana kushare.
Hallelujah.
Please share and invite your friends.
Hallelujah.
Karibisha marafiki zako. Tutafurahi sana ukiweza kutufanyia hayo mambo mawili.
Yes, God.
That's what we request today from you.
Oh, yes, Jesus.
Asante sana kwa kutusapoti. Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Tunaomba ufanye mambo mawili tu. Share on your Facebook and invite your friends. Tunaomba ushare kwenye Facebook yako na uwakaribishe marafiki zako. Karibisha marafiki as many as you can. Kiasi unachoweza, wengi unavyoweza, wakaribishe marafiki zako. Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo na wema wake. Tunafurahi sana kwamba Bwana ametupa nafasi ya kuja tena leo. Wewe kimbilio, msaada wangu na ngome yangu, ni salama kabisa. Wewe kimbilio, msaada wangu, ngome yangu, ndani yako ni salama kabisa. Wewe kimbilio, msaada wangu na ngome yangu, ndani yako ni salama kabisa. Wewe kimbilio, wewe kimbilio, msaada wangu na ngome yangu, ndani yako ni salama
kabisa. Wewe kimbilio, msaada wangu na ngome yangu.
Hallelujah.
Ndani yako ni salama kabisa. Wewe kimbilio, msaada wangu na ngome yangu, ndani yako niko salama kabisa. Wewe kimbilio,
Wewe kimbilio, msaada wangu na ngome yangu, ndani yako ni salama kabisa.
Wewe kimbilio,
Wewe kimbilio, msaada wangu na ngome yangu, ndani yako ni salama kabisa. Wewe kimbilio, wewe kimbilio, msaada wangu na ngome yangu, ndani yako, ndani yako ni salama kabisa. Sina mimi, sina mimi popote pa kwenda, ila ni kwako tu. Yeah.
Sina
mimi popote pa kwenda, ila ni kwako tu. Yeah. Nanyenyekea, nami ninanyenyekea mikononi mwako, maana una nguvu duniani na hata mbinguni. Nami ninanyenyekea mikononi mwako, maana una nguvu duniani na hata mbinguni.
Hey. Hallelujah.
Hallelujah.
Yeah.
Hallelujah.
Wewe Baba.
Yes, Lord.
Oh, wewe kimbilio.
Wewe kimbilio,
Wewe Msaada wangu na ngome yangu, ndani yako ni salama kabisa.
Wewe kimbilio,
Wewe kimbilio, msaada wangu na ngome yangu,
ndani yako,
ndani yako ni salama kabisa.
Wewe kimbilio,
Wewe kimbilio, msaada wangu na ngome yangu, ndani yako ni salama kabisa.
Ndani yako,
Ndani yako ni salama kabisa.
Ndani yako Baba,
Ndani yako ni salama kabisa.
Hallelujah. Hallelujah.
Nina amani,
Nina amani,
nina amani, tangu nimpokee
Bwana Yesu, nina amani.
Mwambie, mwambie, nina amani,
Nina amani,
nina amani,
oh, nina amani tangu nimpokee Bwana Yesu, nina amani.
Nina amani,
Nina amani,
nina amani,
nina amani tangu nimpokee Bwana Yesu, nina amani.
Nina furaha,
Nina furaha,
moyo wangu una furaha,
nina furaha tangu nimpokee Bwana Yesu, nina furaha.
Oh, nina furaha, Nakupenda Yesu, mimi na furaha,
Nina furaha, oh, nina furaha tangu nimpokee Bwana Yesu, nina furaha.
Pastor Doni, nina imani,
Nina imani,
nina imani,
nina imani tangu nimpokee Bwana Yesu, nina imani.
Haleluya, Haleluya, Mimi na matumaini,
Nina matumaini,
oh, na matumaini,
oh, nina matumaini tangu nimpokee Bwana Yesu,
Haleluya, na matumaini. Mwambie, mwambie, mimi na matumaini, na
matumaini,
na matumaini,
nina matumaini tangu nimpokee Bwana Yesu,
na matumaini. Mimi nina upendo,
Nina upendo,
tena nina upendo, Haleluya,
nina upendo tangu nimpokee Bwana Yesu, nina upendo.
Tena mimi naomba,
Ninaomba,
mimi naweza kuomba,
ninaomba tangu nikupokee Bwana Yesu, ninaomba.
Mimi naomba,
Ninaomba,
mimi naomba Baba,
mimi ninaomba tangu nikupokee Bwana Yesu,
mimi naomba. One more time. Nimejazwa Roho,
Nimejazwa Roho,
mimi nimejazwa Roho,
nimejazwa Roho tangu nikupokee Bwana Yesu, nimejazwa Roho.
Haleluya, One more time, Baba. Nimejazwa Roho,
Nimejazwa
Bwana. Yes God, yes God. Thank you Jesus.
Mbele nina
Ay, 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 ay.
endelea, ninazidi kutembea, maombi
Kutembea maombi yasikie, e Bwana unipandishe mbele tena, mbele nina endelea, ninazidi kutembea,
yasikie, e Bwana nipandishe. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi
maombi yasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue
yasikie, e Bwana nipandishe, e Bwana uniinue,
kwa imani nisimame, nipande
kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe, e Bwana, e Bwana
milima yote, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue
uniinue, kwa imani nisimame, nipande
kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana
milima yote, e Bwana nipandishe.
unipandishe. Hallelujah.
Hallelujah.
Yes, Lord.
Hallelujah. Kuna wimbo naimbwa kinasema glory, glory, hallelujah.
Yes.
Glory, glory, hallelujah.
Hallelujah.
Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on.
Yes, come on, come on. Glory, glory, hallelujah.
Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah.
Glory, glory, hallelujah. Glory, hallelujah.
Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on.
His truth is marching on. Glory, glory, hallelujah.
Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah.
Glory, glory, hallelujah. Yeah.
Glory, glory, hallelujah.
Hallelujah. His truth is marching on.
His truth is marching on. Hallelujah. Glory to Jesus.
Hallelujah.
His truth is marching on.
Hallelujah. Hallelujah.
His truth is moving on. The truth of God will never change.
Kweli kabisa. Hallelujah. Hallelujah.
Never. His power, the blood is in the way. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus. Mungu awabariki sana na asanteni sana kwa kujiunga nasi.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Tunawakaribisha sana, nimkaribishe mama apate kuwakaribisha. Asanteni sana kwa love signs mnavyogusa moyo pale pembeni, mkono wa kulia wa simu yako, mkono wa kulia wa simu yako unavyogusa love, tunatiwa moyo sana.
Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Tamkaribisha mama kusalimie, tuanze masomo yetu.
Hallelujah.
Karibisha marafiki zako na share kwenye Facebook yako.
Hallelujah.
Karibu mama.
Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Glory to Jesus.
Mnaendeleaje? Hallelujah. Nawapenda, namshukuru Mungu kupata nafasi hii na pasta kuweza kusema na nyinyi tena.
Hallelujah.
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 Unajua kwamba sisi ni kama vehicle.
Glory to Jesus.
Sisi ni kama kitu, ni chombo, ni vessels ambazo Mungu anazitumia.
Come on.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba tuwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Bwana asifiwe sana.
Ndio. Hallelujah.
Na ukijijua kama wewe ni chombo, ukijijua kama wewe kuishi kwako ni kwa neema.
Jesus.
Haleluya.
Jesus. Hallelujah.
Unapoamka asubuhi, haleluya, ukaweka mguu chini, unasema ni kwa neema nimeamka asubuhi ya leo.
Come on. Come on. Hallelujah.
Lazima niyafanye mapenzi ya Mungu aliyenipa uzima.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila wakati nikiamka asubuhi, Namshukuru Mungu na kusema neema kuu, neema kuu, neema kuu umenipa, ukafa ili niishi.
Neema, neema kume
Umenipa.
kushukia
Tushushe kimoja. Kwa tuimbe wimbo kwanza.
neema kuu chini sana.
Neema kuu, neema kuu umenipa,
Neema ukafa ili niishi,
ukafa ili niishi. Neema, neema kuu umenipa, uzima, uzima mkuu, uzima mkuu, uzima mkuu umenipa, ukafa ili niishi.
neema uzima, uzima ukafa ili niishi,
Uzima mkuu umenipa.
uzima nipa.
Unapojua ya kwamba ulistahili kufa, lakini kuna mwingine akachukua nafasi ya kufa akafa kwa ajili yako.
Jesus.
Unapojua ya kwamba ulistahili kuadhibiwa, lakini kuna mwingine akakubali kuadhibiwa on behalf of you, lazima yule aliyeadhibiwa au kuuawa on behalf of you umheshimu. Haleluya. Kwa hiyo kila ninapoamka asubuhi na kujiambia kuna wengine wamekwisha lala, kuna wengine wamekwisha tangulia, sisi lazima tuifanye kazi ya yeye aliyetukipu, yeye anayetufanya tuishi. Haleluya. Kwa hiyo usiangalie maisha yako kama hayana thamani.
Hallelujah. Jesus.
Usiangalie maisha yako ukatamani kufa.
Hallelujah.
Usitamani kufa, wala usiwe ni mtu ambao ni suicidal, una think about to die every time.
Glory to Jesus.
Remember ya kwamba iko kazi kwa ajili ya maisha yako. Haleluya.
Hallelujah.
Na kama unaishi, maana yake liko jambo kwa ajili ya maisha yako ambalo wewe mwenyewe haujaligundua. Ndio maana unakuwa unatamani vitu fulani fulani vikutokee.
Jesus.
Lakini ukijua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, ya kwamba kile ambacho mwingine anacho, kile ambacho unakitamani kesho utakuwa nacho, kwa sababu Mungu ni Mungu asiyekuwa na upendeleo.
Hallelujah. Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Mungu ambaye anatupenda sote. Haleluya. Ni Mungu ambaye anatujali sote.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa hiyo leo napenda tukisogelea kiti cha enzi cha rehema cha Bwana, tumuombe Mungu rehema, tumuombe Mungu msamaha, tumuombe Mungu takaso, tumwambie Bwana tunataka kuanza na wewe.
Hallelujah, Jesus.
Haleluya. Tunataka kuanza na wewe. Tunataka kuanza na wewe, tusaidie kutembea na wewe.
Glory to Jesus.
Haleluya. Usijikatie tamaa, usijikatie tamaa, usijikatie tamaa, usijikatie tamaa.
Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu.
Kama umeachwa na mume, usijikatie tamaa.
Asante Yesu.
Kama umeachwa na wazazi, usijikatie tamaa. Kama umefiwa, usijikatie tamaa.
Asante Yesu.
Kama hauna elimu, usijikatie tamaa, kwa sababu kama huna elimu kuna kingine kwa ajili yako.
Asante Yesu.
Bwana hakusema kwamba mtu ataishi kwa elimu, lakini alisema mtu ataishi kwa kila neno linalotoka katika kinywa chake.
Hallelujah.
Haleluya, karabosata. Kwa hiyo lazima umwamini Bwana aliyekuweka, Bwana anayekupa maisha, Bwana anayekupa kupumua.
Jesus.
Haleluya, ambaye atakufungulia mlango, na hiyo milango atakayokufungulia hakuna awezaye kufunga.
Jesus.
Niongee na wale wakina mama ambao wameolewa, na baada ya kuolewa ukajikuta mume wako hakuthamini kama alivyokuwa anakuthamini zamani, na hiyo inaleta hali fulani ya wewe kuto kujithamini, kwa sababu yule ambaye alikuwa anakupenda na yule ambaye ulikuwa umejiaminisha kwake na kujitoa kwake hakuheshimu tena au hakuthamini tena.
Jesus.
Thamani yako haiko kwa mume wako, thamani yako iko kwa Mungu.
Come on.
Haleluya. Thamani yako haiko kwa marafiki zako, thamani yako haiko kwa watoto wako, thamani yako wewe iko kwa Mungu.
Jesus.
Ni Mungu peke yake asiyebadilika.
Glory to Jesus.
Kwa hiyo nikutie moyo ya kwamba tuendelee kumsogelea Mungu kwa maana yako mema aliyotuandalia kwa ajili yetu.
Ndio. Hallelujah.
Mungu awabariki.
Hallelujah. Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah. Mungu akubariki sana.
Thank you Jesus.
Tunaomba usiache kushare, usiache kushare, usiache kushare na kukaribisha marafiki. Lakini tunaendelea na somo letu ambalo tulianza tangu jana. Somo la muhimu sana sana ambalo hauhitaji kulikosa na kila rafiki uliye naye ni muhimu aweze kulisikia.
Ndio.
The difference, somo letu la leo tunaendelea nalo, the difference between a processed Christian and unprocessed Christian.
Mm. Ndio.
Tofauti kati ya Mkristo aliyepikika akaiva na Mkristo ambaye hajapikika akaiva, au amepikika akachomoka kabla ya kuiva.
Mm.
Wako huko nje, na sio tu Wakristo, hata watumishi. Wako watumishi ambao wamepikika wakaiva wakaingia shambani, na wako watumishi ambao walipikika wakachomoka kabla ya wakati, na sasa wako huko hawajaiva.
Mm. Mm. Ni kweli.
Tunawafuata, hawajaiva.
Mm.
Tutaweza kujikuta tumetumbukia kusiko.
Mm.
Tutakwenda kushirikiana maneno haya ya muhimu sana leo. Usiache kumkaribisha ndugu yako na rafiki yako.
Amen.
Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Leo tunaishi kipindi ambacho Mungu lazima atufungue ufahamu wetu, atupe macho ya ndani ya kuona tunakokwenda, tujue umuhimu wa kupitia kwenye mafunzo yanayotufanya tuwe Wakristo walio imara,
Hallelujah. Ndio. Kweli kabisa. Ndio. Kweli kabisa.
mafunzo yanayotufanya kuwa Wakristo walio imara, wasioyumbishwa na kila aina ya upepo wa doctrine.
Ndio. Kweli kabisa.
Upepo umekuwa mwingi, doctrine mbalimbali, elimu za mafundisho mbalimbali. Tunaofuata watu hatujui misingi ya imani yao, hatujui imani yao imesimama wapi hakika.
Ni kweli. Mm. Mm.
Wengine wanadai kwamba wamejaa Roho Mtakatifu kwa sababu Biblia inasema Roho anakuja juu ya Mkristo akiokoka, bila kujua Roho anaitwa Mtakatifu, anaitwa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hawezi, nature ya Roho Mtakatifu, nature ya Roho Mtakatifu, asili ya Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali pachafu, hawezi.
Ni kweli kabisa. Mm. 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 Na akiingia ataanza kufanya usafi.
Come on mama, come on.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu ya watu wa Mungu kutupa Roho Mtakatifu.
Jesus.
Zamani kulikuwa hakuna Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu alipokuwa ana deal na watu wake, alikuwa anafanya the Spirit of the Living God anakuja juu ya manabii.
Come on.
Pastor Donis anakuja juu ya manabii.
Ndio.
Kulikuwa na watu watatu tu actually ambao walikuwa na Roho Mtakatifu.
Come on.
Moses alikuwa ni mmojawapo.
Ha.
Lakini the rest of them, they didn't have the Spirit of God. The Spirit of God alikuwa anakuja juu yao, then wanasema yale wanaopaswa kuyasema kuhusu Bwana, then Roho Mtakatifu anaondoka. Lakini Bwana aliona ya kwamba, Mungu aliona ya kwamba no, ili watu waweze kutembea na mimi lazima Roho wangu aishi ndani yao,
Come on. Jesus.
lazima my sensor iishi ndani yao, lazima my power, my intellectual iishi ndani yao.
Come on. Mungu tusaidie.
Kwa hiyo Mungu alichofanya akasema kila anayempokea Bwana kuwa na Bwana na Mwokozi wake, Roho Mungu atakuja ndani yao.
Come on. Ndio.
Kwa hiyo Yesu alipokufa aliwaambia wale wanafunzi, mwende sehemu fulani mkasubiri, kwa maana yule Roho atawajilia.
Ha.
Bwana asifiwe. Na Biblia inasema kwamba walienda wengi walioenda kusubiri ile siku, lakini waliopokea Roho Mtakatifu walikuwa 125.
Hey. Jesus. Ha.
Lakini hesabu ya Biblia inasema walikuwa karibia watu 500, Pastor Donis.
My goodness.
Lakini siku zilipoendelea za kusubiri, unajua kusubiri ni kazi. Biblia inasema kwamba blessed are those who are waiting on the Lord.
Yeah.
Wale wanaojua kumsubiri Bwana, kumsubiri Bwana.
Ndio.
Kwa hiyo ile siku Roho Mtakatifu alipokuja, wengine walikuwa washaondoka.
Come on. Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu sisi nature ya mwanadamu is hard kusubiri.
Mungu tusaidie.
We want now, we want everything to be done now.
Mungu tusaidie sana. Mungu tusaidie.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukumbuke kitu kimoja, Roho Mtakatifu anaingia kwako.
Amen. Ndio.
Akishaingia kwako, anaanza kukupa signals za utakatifu.
Jesus.
Kwa hiyo anakuongoza na anapokuja kwako, pastor, hatake your will. Anakuachia will yako. So wewe unaweza ukafanya maisha yako vyote unavyofanya, lakini akiona hawezi kukuongoza, yeye anajitoa.
Mungu wetu. Mungu tusaidie.
Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu amepewa kitu ambacho miti haikupewa, wanyama hawakupewa, ulimwengu haukupewa.
Jesus. Jesus. Jesus.
Yaani mwanadamu amepewa kitu na Mungu. Biblia inasema kwamba tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu.
Ndio.
Pastor, kweli ni kwa mfano wake. Kwa sababu gani? Alimpa vitu ambavyo hata malaika, kuna sehemu kwenye Biblia walisema kwamba mwanadamu ni nani? Hata ukamwangalia hivyo, mwanadamu ni nani?
Jesus.
Hata ukamwamini hivyo, mwanadamu ni nani?
Yaani hata malaika wenyewe waliona tofauti.
Waliona tofauti pasta. Kwa sababu mimi na wewe tukitenda dhambi tunatubu. Malaika akitenda dhambi
Hilo ulikuwa unalijua? Malaika wakitenda dhambi mara moja, they are done.
They're done.
Mara dhambi moja is over. Yaani imekwisha, hakuna kutubu.
Na and you can
Mwanadamu unafanya dhambi na unaweza ukatubu ukasamehewa, na Biblia inasema kwamba anaziweka mbali dhambi zetu.
Kama mashariki na magharibi.
Yeah, hazikumbuki. Mungu mwema sana. Endelea mama.
Kwa hiyo kitu ambacho Mungu amempa mwanadamu ambacho iko kitu kinafanana na yeye Mungu.
Jesus. Come on.
Alivyosema tumfanye mwanadamu kuwa kwa mfano wetu, alimpa kitu mwanadamu ambacho kinafanana na yeye.
Ndio.
Pastor, unajua ni nini?
Ndio.
Ni will. Ni will. When we pray and say let your will be done, we say let your will be done, but remember we have our wills.
Ndio.
I can follow today, I can follow
Na will ni matakwa. Will ni matakwa. Endelea.
mapenzi yako.
Mapenzi vile unataka wewe.
Kwa hiyo kwa maana nyingine ninaweza nikatembea na Mungu akaniambia mapenzi yake, lakini njiani nikamwambia Bwana, mimi sitaki kuyafanya mapenzi yako.
Naona sasa eh?
Unaona Yesu alipokuwa anateswa na akatoka machozi ya damu kwa sababu alikuwa anajua anahitaji kwenda msalabani.
Ndio.
Alikazana kusema let your will be done, let your will, let your will, because nature ya mwanadamu, if you're not careful, your will na jump.
Jesus.
Kwa hiyo iko ni kitu ambacho Mungu amempa mwanadamu, amerisk, pastor.
Ndio.
Amerisk. Kwa sababu hata sisi tuliozaa watoto, Pastor Donis, we have 4 kids.
Mungu wetu. Mungu tusaidie.
Hatuwezi kumpa kila mtoto will yake.
Ndio.
Kuna will ambayo before we die we have to write to them.
Come on.
Na hiyo will, people has to follow that will. Our children have to follow that will.
Mungu atusaidie sana. Mungu tusaidie sana.
Lakini sisi Mungu ametupa will. Yeye anakuja kwenye kitabu cha Deuteronomy, anasema if you do this I'll bless, if you do this I'll bless you, if you do this I'll bless you, and if you do this I'll curse you, if you do this I'll curse you.
Jesus.
You come with your will.
Jesus.
You choose what to do and which not to do.
What not to do. Hey.
Kwa hiyo hapo ndipo ambapo kuna mtego ambao umetegwa, ambao sasa Roho Mtakatifu akiingia kwako anaanza kukuonyesha mapenzi ya Mungu.
Come on.
Wewe sasa unaweza ukachagua kuyafuata au usiyafuate.
Au kutokuyafuata.
Na ukichagua kuto kuyafuata, maana yake hautafikia kwenye the end of your destiny. Kwa nini, pastor? Kwa sababu acts inaleta habit, habit inaleta character, character inaleta your destiny.
Mungu wetu.
Kwa hiyo thing that you do every day will become habit.
Kwa hiyo acts zinaleta habits. Kwa hiyo matendo na vitu tunavyofanya kila siku vinaleta tabia.
Habit, yes. Ndio.
Halafu habits inaleta nini tena?
Yani matendo unayofanya kila kitu kila siku, pastor, yanaleta habit.
Inaleta aha.
Sasa sijui habit kwa Kiswahili ni nini.
Haya, hapo na mimi sikumbuki vizuri.
Inaleta habit. And then ile habit inakujengea character, inakujengea tabia, inakujengea mazoea. Kwa hiyo ikishakujengea mazoea, that will, at the end of it will be your destiny.
Ndio. Jesus.
Ndio maana tunajifunza kwamba Mungu anahangaika sana na character ya mwanadamu, kwa sababu nobody will follow you if you have a bad character.
Jesus. Come on.
Ukiona kama kuna process, we talk about processing.
Ndio.
Kama Mungu anakuprocess, anatafuta character, kwa sababu the gift ulio nayo, it will make you sit anywhere.
Ha. Ndio.
Pastor, gift ulio nayo wewe inaweza kufanya ukakaa na wafalme.
Ndio.
Gift ulio nayo inaweza kukufanya ukakaa na maraisi.
Ndio.
Gift nilio nayo ninaweza nikakaa na watu wakubwa sana nikaelezea Bwana anasema hivi na hivi, lakini kitakacho nikeep pale ni character.
Kweli kabisa.
Kitakacho nikeep pale ni tabia.
Kabisa kabisa.
Kama sina tabia, wewe na character yako out.
Out.
Biblia inasema gift without repentance Mungu hataki, kwa sababu shetani mwenyewe ana gift ambayo ndani yake hakuna repentance.
Jesus. Come on. Come on. Come on.
Mungu anataka tuwe na moyo wa kutubu na kugeuka, kwa sababu many times people of God tunatubu lakini we repeat vitu ambavyo tunatubu usiku, asubuhi tunavirudia.
Jesus. Mungu atusaidie sana.
Ni tukumchezea Mungu.
Mungu atusaidie sana.
Lakini inabidi ifike kipindi ukisema God, I'm coming, ninakuja mbele zako, ninaomba unioshe na kunitakasa kwa damu yako.
Come on.
Alafu nikwambieni watakatifu,
Ha.
mara nyingi tuna tabia ya kutubu dhambi zote kwa mara moja.
Hebu tufundishe hapo manake.
Mara nyingi tunapokwenda mbele za Mungu, unajua Bwana anaposema njooni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu nitazisafisha itakuwa nyeupe kama theluji.
Ha.
Mara nyingi tumezoea kwenda hivi mbele za Mungu, na ndio maana tunaomba dakika 5. Baba, katika jina la Yesu ninaomba unioshe na kunitakasa kwa dhambi zote ambazo nimezifanya, ninaomba unihurumie, unisaidie.
Ndio.
Mume wangu akinikosea mara 5, Akakusanya makosa yake yote. Huyu Pastor Donis aje kuniambia mke wangu naomba unisamehe kwa yote niliyokukosea. Nitamwambia nataka uweze kuniambia moja baada ya lingine ili usirudie.
Manake kwenye kueleza moja baada ya jingine ina sink vizuri, inaingia ndani yako vizuri.
Ina sink ndani yako. Hawezi kuwa mtu, hawezi kuwa ametembea nje ya ndoa, anaenda kwa mke wake, anaambia naomba unisamehe kwa yote ambayo nimekukosea. Nataka uniambie jana nilizini, juzi nilitembea na fulani.
Ha! Sasa hayo hatufundishwi hayo sasa.
Kwa hiyo pastor, tunapojikuta tunaomba msamaha mbele za Mungu kwa jumla tutarudia, kwa sababu it doesn't cost us.
Jumla jumla. Hiyo ni siri kubwa sana.
Lakini ukianza kuchambua, jamani naombeni mnisamehe, nilienda sehemu fulani nikawasengenya, naombeni mnihurumie.
Siri kubwa sana. Mungu tusaidie.
Nilienda sehemu fulani nikaifunua ile siri uliokuwa umeniambia nisimwambie mtu yoyote.
Yesu tusaidie. Come on mama. Come on mama.
Waume ambao mkienda kwa ndugu zenu, unafika kule unamchamba mkeo, ukirudi huku unaogopa mambo yasijakuwa yakajulikana.
Come on mama. Come on mama. Mungu tusaidie.
Kwa hiyo mke wangu nilipokwenda kule niliongeaongea nao tu, lakini mwambie mke wako naomba unisamehe, manake jana nilipo una water down.
Unai water down, unaipunguza makali.
Jana nilipokwenda nyumbani bwana walileta jina lako bwana walikusema, lakini na mimi nilisema kwamba wewe uleagi watoto vizuri.
Kitu ambacho sasa hatuwezi kufanya kwa sababu ya nature ambayo iko ndani yetu, humbleness yetu, kujishusha kiasi hicho.
Kitu
Tunalinda hadhi zetu, tunalinda majina yetu, tunalinda vile status zetu.
Ndio.
Kwa hiyo hutaki kuaibika, tunafunika funika.
Ndio. Ndio.
Ndio kanisa la leo tulivyo.
Ndio. Kwa hiyo sasa ni kweli kabisa pastor.
Jesus.
Kwa hiyo sasa tunajikuta ni kwamba Biblia inasema, Biblia kuna andiko linasema Biblia, tubuni dhambi ninyi kwa ninyi.
Mama, mama, mama. Yeah. Ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kusameheana, si ndio?
Ungameneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
Na kuombeana.
Unajua kwa nini? Kwa sababu nikikaa na ndugu yangu nikamwambia bwana, jana nilipitiwa. Yaani jana kuna kitu nilikisema, yani kuna kitu nilikisema dadangu, ukija kukisikia kitakuuma.
Ha! Jesus.
Lakini kwa kawaida tunasema vitu, akija kusikia tunasema mimi sikusema.
Kwepesha kabisa.
Mimi sikusema kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tumezoea kuishi kwenye mitego ya yule adui, na Biblia inasema msimpe shetani nafasi.
Mungu tusaidie. Na nafasi
Ule tayari ni mlango ambao shetani atautumia.
Yesu wetu.
Kwa hiyo Mungu atusaidie, atusaidie tusiwe tunatubu mbele za Mungu, tusiwe tunatubu jumla jumla.
Jesus. Jumla jumla.
Ngoja niwaambieni kuna jinsi ambayo nilijifunza toka kwa mtumishi mmoja.
Ndio.
Sijui ni wangapi wanamjua mtumishi mmoja alifariki, anaitwa Charles Finney. Charles Finney was an American. He was so powerful. Alikuwa akiingia kwenye mji pastor, mpaka mashine zinasimama, kampuni ya umeme umeme unakata.
Ndio. Ilikuwa inaogopesha sana.
Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ame carry power ya hali ya juu.
Inaogopesha sana. Ndio. Ndio.
Alikuwa sehemu akipita pastor, kama watu wanajenga either maybe gorofa jengo, hawawezi kuendelea kujenga, inabidi wakae chini, wanaishiwa nguvu.
Jengo. Mungu. Jesus.
Charles Finney pastor alinifundisha kitu kimoja very powerful wakati ndo ninajifunza Ukristo.
Ndio.
Alinifundisha hivi, uwe na diary, andika dhambi zako zinazokusumbua.
Yesu wangu.
Alisema andika dhambi.
Nenda pole pole.
Okay.
Nenda pole pole. Hakuna kitu kikubwa na cha muhimu katika kutafuta kubadilika kama kuandika vitu ambavyo vinatusumbua. Huo ndio Ukristo, ndio process, huo ndio kupikika huko.
Na
Tunapikika, tunatengenezwa, tunaandaliwa kuwa Wakristo ambao Bwana atapata utukufu kupitia maisha yetu. Tusiishie kuwa Wakristo wa juu juu ambao tunaishia kumwaibisha Mungu kila tukipita kwenye testi, kila tukipita kwenye mtihani tunamwaibisha Mungu.
kweli kabisa. Na
Tukifika mahali kuna pesa, Mungu amesahaulika. Tukipita mahali ambapo kuna msichana mzuri, Mungu amesahaulika. Tukipita mahali kuna sifa nyingi, tukipita mahali ambapo kuna cheo, Mungu ameaibika. Kwa nini? Kwa sababu Ukristo wetu hauna msingi mzuri, haujaimarika vizuri.
ni kweli.
Unaandika dhambi zinazokusumbua. Hatua ya muhimu sana leo, kama unayasikiliza mafundisho, hujawahi kusikiliza mafundisho haya, usiache kushare. Jambo moja la muhimu kwetu Wakristo, tuweze kuwa Wakristo wazuri katika miaka hii, katika kipindi hiki ambacho kuna mkorogeko mwingi, kuna mchanganyiko mwingi.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Tunafuata wachungaji wengine hajafunga ndoa na mke wake, walikusanyana tu huko juu juu. Leo ni wachungaji wamekausha. Unawafuata, waulize, hebu nioneshe picha yako ulipokuwa mnafunga ndoa, nioneshe. Tunafuata watu ambao hatujui maisha yao.
Kanisa leo tuna Wakristo wa aina mbalimbali.
Jesus.
Hatua ya kwanza ya muhimu tuweze kuwa na kanisa lenye nguvu ya moto, nguvu ya Mungu, lenye nguvu ya Mungu. Lazima kwanza tuweke macho yetu kwenye dhambi zinazotuangusha kwa wepesi.
Haraka.
Unaandika mama, go ahead.
Na pastor amesema kitu kimoja very powerful.
Jesus.
Amesema kwamba unamwaibisha Mungu. Lakini pastor, before hujamwaibisha Mungu, kwa sababu test zikija utamwaibisha Mungu, lakini kitu kinachokufanya usipotubu dhambi vizuri, shetani hakuogopi.
Come on mama.
Hata ukisema kwa jina la Yesu, shetani anakuangalia, sema wewe Peter namjua, John namjua, Yesu namjua, wewe ni nani?
We nani?
Unasikia? Kwa hiyo swala sio tu kwamba unamwaibisha Mungu, wewe mwenyewe unajiaibisha.
Come on.
Ataitwa mgonjwa. Yaani ni wewe mwenyewe unajitia kwenye matatizo.
Jesus.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kitendo cha kutubu dhambi, unatafuta diary. Hiyo diary mimi nilikuwa ninayo ya kwangu.
Hey.
Tafuta diary, unamwambia Mungu,
Haka hapa.
yaani mimi na wivu jamani.
Jesus. Ah.
Yaani nikimuona mwingine na vitu zaidi yangu, roho ya wivu inaniingia.
Jesus, come on.
Alafu roho ya wivu nimeigundua inatoka kwenye familia.
Mama, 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 mama.
Maana shangazi yangu anamwonea wivu baba yangu, baba yangu anamwonea wivu mtoto wa dada yake, dada yake anamwonea wivu.
Elebesu. Come on, mama.
Ni roho hiyo ambayo inatoka kwenye bloodline.
Come on, mama.
Kwa hiyo inapofika kwako unasema hivi pastor, una recognize your weaknesses.
Eh. Oh, Jesus.
You recognize your weaknesses.
Halafu Brian Connor akasema the other day, don't let your weakness become your wickedness.
Your weakness. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Kanda mama. Do not let your weakness become your wickedness.
Aha. Kwa sababu if you don't deal with your weakness, it become usipo deal na udhaifu wako, baadaye utabadilika, utakuwa uovu.
Uovu. Udhaifu, udhaifu. Ehe. Come on. Jesus. Na inakuwaga hivyo.
Na ngoja niwaambieni kitu. Unaona Mfalme Daudi alijikuta anamuua mtu ambaye alikuwa very loyal kwake.
Come on now. Talk to us.
Kwa sababu pastor alivyojikuta ametembea na Bathsheba. Kwanza, he was not supposed to be there. He was supposed to be in the war.
Jesus. Okay. So mama, anatupeleka mahali pazuri sana. Anatuonesha namna ambavyo
Glory to God. Your weakness inakupeleka kwenye wickedness.
your weakness inakwenda kukupeleka, ina change kuja kwa wickedness. Yaani ule udhaifu wako usipofanyia kazi utakwenda kubadilika, utakuwa uovu.
Uovu.
Kwa hiyo sasa anakwenda kutupeleka kwa wafalme.
Jesus.
Tulianza jana tukaikatisha kidogo, leo tukasema tutaendelea.
Yes, God.
Wafalme, kumbuka hii ni tofauti, the difference between processed Christian and unprocessed Christian. Tofauti kati ya Mkristo aliyepikika akaiva na Mkristo ambaye hakupikika akaiva, au alipikika akachomoka kabla ya kuiva. Sasa katika kufanya kulishughulikia hili, mfalme anakwenda kutuonesha mfalme huyu ambaye alikuwa na weakness zake, halafu zikaenda kubadilika kwa uovu. Talk to us mama.
Pastor, let me start from the book of Genesis. Kwa wale ambao they love the Bible.
Jesus. Ndio mama.
You know the book of Genesis to the book of Revelation. So let's start from the book of Genesis kwa wale wanaopenda theology.
Tuanzie kitabu cha Mwanzo.
Biblia inaongea kuhusu Cain and Abel. Walikuwa watoto wa Adam na Eva.
Kaini na Abeli.
Ambao walikuwa watoto wa Adam na Eva. Unajua Pastor, Mungu aliona kama Kaini ana wivu.
Jesus.
Na wivu ulitokana kwa sababu sadaka mwenzie ilikuwa inakubalika, lakini ya kwake yeye haikubaliki.
Jesus.
Na sababu kulikuwa kuna sababu kwa nini ya kwake ilikuwa ikubaliki. Yeye alikuwa ni mchoyo.
My goodness.
Na karoho kawivu lazima kawe na uchoyo ndani yake. Si unajua kwamba inakuwa ni mama, watoto na wajukuu.
Mungu tusaidie.
Kwa hiyo sasa inakuwa kwamba mama ni wivu lakini katoto ni uchoyo, alafu uchoyo ukiendelea mbele unakuwa tuna roho mbaya.
Yesu tusaidie sana. Mungu tusaidie.
Kwa hiyo sasa Biblia inasema kwamba Kaini na Abeli, Kaini, thank you Jesus. Kaini alikuwa anamuonea Abeli wivu, mwenzie yuko anahangaika, anatoa sadaka, wanyama wale wanono wanono ndo anampatia Mungu.
Eh? Halafu Mungu anafurahi.
Afu Mungu anafurahi.
Wivu unapanda huko sasa.
Mungu akifurahi sadaka yake inakubalika.
Come on now.
Kwa hiyo huyu mwingine ambaye alikuwa anachambua vile ambavyo havina maana ndo anampatia Mungu.
Jesus, Jesus, tusaidie.
Sadaka yake alikuwa ikubaliki. Pastor, Mungu alikiona kijicho chake kinavyomwangalia mdogo wake.
Mungu.
Mungu alikiona kile kijicho kinavyomwangalia mdogo wake. Biblia inasema akamtokea akamwambia, wewe dhambi na kugongea nyumbani mwako unapaswa uishinde. Unakumbuka ile andiko?
Ndio.
Biblia inasema dhambi Iko inagonga. Sin is knocking at your door.
Ha!
Mwenye uwezo wa kuishinda hiyo dhambi ni wewe, because I've given you a will to decide what to do and what not to do.
Mungu tusaidie sana.
Lakini alivyoambiwa hivyo hakushughulikia weakness yake, pastor.
Ha! Mungu tusaidie.
Kwa hiyo weakness yake baba ikamfanya awe murderer, ikamfanya awe muuaji, kwa sababu aliishia kwenda kumuua mwenzie.
Yesu. Yesu, Yesu, Yesu.
That's why I'm telling you, tafuta diary, andika dhambi zako. Andika, baba nina wivu, baba nina ubaya, baba mimi unavyoniona. Na hakuna mtu anayeona zile dhambi, ni wewe mwenyewe, ni ya kwako wewe peke yako.
Ni ya kwako hiyo dari. Ifiche unavyoweza kuificha.
Alafu ifiche, alafu hauna haja hata kumuonyesha mume wako, uiweke somewhere ambayo hata mume wako hawezi kujua iko wapi.
Ifiche. Kabisa. Kabisa.
Lakini sasa unapokuwa unaomba, make sure unaombea dhambi moja baada ya nyingine, usiombee lote limoja. Ndio maana tunaomba dakika 30.
Dakika
Alafu unawashangaa wengine wanaomba masaa na masaa, yuko kwenye presence ya Mungu kama hasha.
Hey, hey, hey.
Akitoka anatembea na uwezo na nguvu.
Le mama mama dada baba.
Kwa nini? Akiliambia pepo toka kwa jina la Yesu, pepo linatoka.
Come on, kwa jina la Yesu.
Kwa nini? Huyu amedeal na weaknesses zake.
Yeseke. Jesus.
Amekaa kwenye uwepo wa Mungu akamwambia Mungu, nahangaishwa na wivu na usiponisaidia nitaua.
Jesus. Come on.
Kwa maana sio lazima nichukue kisu niue, naweza nikaua karakta yako.
Jesus. Jesus. Tusaidie Yesu.
Kila anayekuamini wewe nikamwambia hana lolote yule.
Jesus. Come on mama.
Kila anayeamini anointing yako nikamwambia una usimsikilize yule.
Unasikia?
Tayari wewe ni kila shata boko sataya, unakuwa kila kama wengine.
Uovu. Weakness imekwenda kwa wickedness. Come on.
Biblia inasema ya kwamba we have to be careful the way we speak evil to one another.
Jesus. Tusaidie Yesu.
Kwa hiyo kuna weakness mbalimbali ambazo tunazo.
Jesus.
Mwingine ana critic spirit.
Yeah. Kwa criticize.
Hawezi kuona kitu, lazima criticize.
Yaani kila kinapotokea kitu, anapotokea mtu amevaa vizuri, jambo limefanyika vizuri, sijui mahali pamependa, yeye huwa haoni uzuri, anaanza na kibaya.
Anatafuta makosa tu.
Karoho ako ni kaudhaifu.
Ako ni karoho. Na wengine hata ni waume za watu, mtanisamehe.
Jesus.
Wengine ni husband. Yaani wewe hakuna kitu ambacho mke wako anakifanya vizuri. Mke wako hajawahi kusikia hata unamwambia kwamba you did a good job.
Naona sasa.
Mke wako hajawahi kusikia kwamba you look good.
Unaona sasa.
Mke wako hajawahi kusikia, lakini unamwambia watu wengine, jamani nimependeza.
Naona sasa. Umependeza?
Mwambie mkeo kwanza nyumbani.
Yes. Come on.
Alikupikia jana mpaka hana hamu ya kukupikia.
Come on now.
Alishaviacha vya kupika, ashaviacha.
Come on mama.
Kwa nini? Kwa sababu you have to encourage, we have to encourage one another.
Jesus. Jesus. Come on.
Lazima tujue kuencourage watoto.
Jesus.
Umefanya vizuri kweli.
Tusaidie Yesu.
Umefanya vizuri. Sio kila wakati mtoto kwenzi, we naye sogea.
Come on now.
Yaani mpaka mtoto ajui kipi kafanya vizuri, kipi kafanya vibaya.
Come on. Tusaidie Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba glory to God, glory, glory to God.
Jesus.
Pokea sifa na utukufu Mwokozi.
Hallelujah.
Pokea sifa na utukufu.
Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Unastahili Bwana, unastahili. Kwa hiyo ni kwamba unapo deal na weaknesses zako au na dhambi zako, unakuwa na kakitabu.
Hallelujah. Come on.
Sasa ka weaknesses kengine
Kaudhaifu kengine.
ni unamwambia Mungu, mimi niko na roho ya mashindano.
Naona eh? Naona eh? Yaani unachunguza maisha yako. Hii, kumbuka, huu ndio mwendo mzuri wa kutusaidia tuweze kupikika, tuje kuwa Wakristo wazuri. Tusijae makanisani Wakristo wenye majina, kumbe ni wauaji, wasengenyaji, watu tumejaa wivu, watu tumejaa mashindano.
Hey! Hey! Hey!
Mtu akifanikiwa unatafuta namna kumkata, mtu akiwa anafanikiwa unatafuta namna kumharibia cha kwake.
Kata. Hey! Akifungua biashara unatamani kufungua biashara kama ya kwake.
Jesus, kama ya kwake, mashindano.
Sasa wewe na unataka kwenda kwa wafanyakazi wale wale.
Yesu, Yesu wetu.
Haya, ngoja basi tuende taratibu, sio tukatoka nje ya mstari.
Jesus.
Haya, kuna kale kanaitwa mashindano. Ngoja niwaambieni kitu.
Kaudhaifu kanaanza kama kaudhaifu. Kumbuka tuna udhaifu, tunazungumzia udhaifu unaokwenda kuwa uovu. The weakness that turns to become wickedness. Kwa hiyo kawivu sasa, kuna mashindano sasa hapo mama anazungumzia.
Haleluya. Kwa hiyo sasa una roho ya mashindano.
Ha.
Lakini unasahau kwamba Mungu, kila mwanadamu amepewa uwezo wa akili wa aina yake, na kila mwanadamu amepewa gifts zake.
Jesus.
Kuna gifts zako ambazo we unazo, mimi hata nikifanya nini siwezi kuzipata. Niambie mtu ambaye huwezi ku hold even a key. Unataka kushindana na mwimbaji. Yaani ukiwa unaimba wewe unakuwa unaongea.
Unaongea.
Alafu unataka kushindana na mwimbaji. Hebu niambie.
Alafu hakuna kitu hatari sana tukiingiwa na roho ya mashindano, tunajikuta hatuwezi tena kama sisi waimbaji, huwezi tena kutunga nyimbo unapimisha na Mungu unayemwimbia. Unatunga wimbo kupimisha na fulani ili uuzidi wa fulani, maana kwa fulani umeingia sokoni umesikika sana, wewe unatafuta kumpiku.
Yaani
Alafu unasahau kwamba hiyo ni roho ya mashindano iko inakusumbua
Jesus! Kuna kitu Mungu ananikumbusha, mdogo wangu Heshimuni aliandika.
kila mandabaya.
Unajua Mungu aliumba mwezi na nyota, Baba Doni.
Ndio,
Aliumba jua, mwezi na nyota. Huwezi kukuta jua linashindana na nyota, kwa sababu nyota haiwezi kulipata jua.
hata siku moja.
Jua sio mchezo wewe.
Na kila kimoja kina wakati wake.
Jua linamulika dunia nzima, wote mnapata mwanga. Likizimika usiku umeingia.
Ehe, ndio inakuwa ni kipindi.
Kwa hiyo huwezi kushindana na mwenzio kwa sababu hujua mwenzio ni nani.
Aha! Mungu tusaidie.
Umeelewa? Kwa sababu yani, kwa sababu ni kwa ajili ya kitu gani?
Hapo una shida sasa, kwa kuto kujua mwenzako alizaliwa.
Hata ukishindana naye huwezi kumshinda. Hata ukitaka kuua vitu vyake huwezi kuviua.
Yesu, Yesu, my goodness, my goodness, Jesus.
Kwa nini? He was born for that. Hallelujah. Walikuwa wengi waliozaliwa Israel, lakini sio wengi walizaliwa kama Samsoni. Samsoni alizaliwa na vishungi 7. Kabla hajazaliwa kwanza mama yake alipitiwa na malaika.
Hey,
Malaika alimtokea mama yake akamwambia, nataka nikwambie kwamba utazaa mtoto, alafu huyo mtoto asinywe pombe wala asiguse kileo, na wewe mwenyewe uliyembeba usiguse kileo, kwa sababu ndani ya huyo mtoto nitaweka nguvu, atakuwa ni jaji wa Israel.
hey, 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 come on mama. Jesus,
Unasikia Biblia inasema kwamba alipoweka ujauzito wa Samsoni akasema kwamba huyo atazaliwa kama jaji wa Israel.
hallelujah. Ndiyo mama. Hey.
Jaji Baba Donis.
Kwa hiyo tangu anatoka tumboni tayari alishaandaliwa kazi yake.
Sio daktari, sio mwosha vyoo.
Twende kazi. Ndiyo mama,
Kwa hiyo hatuwezi kushindana kwenye kazi.
twende kazi.
Aliambiwa yeye atakuwa ni judge of Israel.
Ha.
Alafu sasa Pastor Donis, mimi na wewe tumezaliwa tuna nywele, lakini hakuna kishungi hata kimoja.
Ndiyo, hakuna mama.
Yeye Mungu alisokota vishungi 7.
Woo! Yesu wangu,
Baada ya kuvisokota vile vishungi 7, pastor alikuwa anapigana na makundi ya generals ambao ni askari.
Yesu, Yesu tusaidie.
Yaani hata wakija amelala, akiamka tu hivi akifanya nguvu zake hivi anawaua wote. Biblia
Maanake yuko gifted.
ilikuwa inasema alikuwa anakwenda kwenye miji, pastor, miji ambayo imefungwa na makufuli.
Jesus.
Akifika pale ananyanyua geti, anavunja, anaweka pembeni, anaingia na wapiga, alafu anatoka.
Anaweka pembeni Samsoni. Jesus. Halafu tunataka kushindana, anasema. Na ukikutana naye mtaani, kwa sababu humjui huyu ni Samsoni, ukikutana naye mtaani unaweza ukataka kushindana naye, unakuta amejaza, na wewe unataka kwenda gym ili ujaze.
Jesus.
Unaona yuko na wewe unataka kwenda gym ili uwe kama, bila kujua wewe yeye sio kujaza kwa ajili ya kuonesha, ni kujaza kwa ajili ya vita.
Kwa hiyo sasa tunaona kwamba sasa napata revelation mpaka sijui nielekee wapi.
Yaani kuna revelation inakuja hapa mama. Hebu nenda, twende, songa mbele mama.
Yesu nisaidie.
Songa makadaba.
Kwa hiyo sasa sikiliza, sasa huyu Samsoni, huyu pasta. Sasa shida ya Samsoni pasta, hakupitia process baba yangu.
Jesus. Ndio mama. Unaona sasa?
Alizaliwa tu na vishungi kichwani.
Sikiliza hapo, sikiliza hapo, sikiliza hapo, sikiliza.
Ay, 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 ay. Hakupigana kupata vile vishungi, hakutukanwa kupata vile vishungi, hakuwa rejected kupata vile vishungi.
Sikiliza. Jesus.
Ni tofauti na David.
Viliwekwa tu juu yake.
David alipigana vita, ndio maana akawekwa kuwa mfalme, na Biblia inasema ya kwamba alitawala Israel kwa miaka 40.
Come on. Come on. Kwa lugha nyingine.
Waliotawala miaka 40 kwenye kuwa rais kwa nchi ya Israel walikuwa very few, lakini yeye was one of them ambaye alitawala miaka 40 kwenye nchi ya Israel, lakini sababu he was processed.
Ndio. Jesus. Ndio mama. Yaani alipikika kwanza, alipikika. Lakini Samsoni hakupikika.
Kwa hiyo hakupoteza ufalme.
Yesu.
David alikufa akiwa mfalme, Pastor Donis.
Mungu tusaidie.
Nakumbuka mashemeji yangu Bishop David Nkone aliwahi kuniambia kitu kimoja kuhusu, you guys you won't understand.
Come on.
It was too deep, it was too deep for you.
Come on now.
Anyway, lakini aliongea kwanza, ukiwa mtumishi wa Mungu kuna tofauti ya mtu kufa kwenye kiti na kuna tofauti ya mtu kufa out of the chair, lakini let me not go there.
Deep stuff, deep stuff, deep stuff.
Lakini kwa kifupi ni kwamba kwa hiyo Daudi alipeana ufalme kwa Solomoni.
Jesus.
Hakunyang'anywa ufalme.
Jesus.
Hakunyang'anywa ufalme. Ila Solomoni Baba Doni ambaye alipewa ufalme wake ulilaruliwa.
Come on.
Kwa nini? Kwa sababu hakuwa processed.
Jesus. Jesus.
Alipata vitu easy. Turudi kwa Samsoni, alizaliwa na vishungi. Kwa hiyo hakuna siku Samsoni alizaliwa alikuwa hana nguvu. Kwa hiyo alikuwa hajui kutokuwa na nguvu ni nini.
Maanake vile vishungi ambavyo walitengenezewa na Mungu mwenyewe vilikuwa vinabeba.
Hey, vilikuwa vinabeba uzito. Kwa hiyo kila akiamka na nguvu, kila akiamka na nguvu, kila akiamka na nguvu.
Ha! Jesus. Jesus.
Na mnajua kwamba kitu cha kwanza, Delilah hakuwa mwanamke wa kwanza Samsoni kulala naye.
Sikiliza hapo.
Alishaanza kulala na wanawake wengine, lakini Mungu alikuwa amemspare.
Sikiliza hapo.
Kwa sababu umezaliwa kwa purpose ya Mungu.
Sikiliza.
Kuna dhambi ukizifanya Mungu anakuachia, lakini haimaanishi atakuachia milele.
Rudia tena, rudia tena, rudia tena. Sikiliza, sikiliza.
Ulizaliwa kwa purpose ya Mungu, na wewe unajua ya kwamba mkono wa Mungu huu juu yako.
Ha! Ndio maana wengine wakifanya dhambi kama hiyo ya kwako wewe umeshaifanya mara 10 kwa siri, haujaubulika, haujaumbuka bado.
Ndio.
Mwingine akifanya mara moja tu ameumbuka.
Ehe.
Unashangaa kwa nini bado unaendelea kufichwa.
Na the reason, thank you Jesus, the reason kwa nini Mungu anakuficha, Pastor, this is very powerful.
Jesus. Come on mama.
Nilikuwa sina ananidropia, yani Mungu ananidownloadia.
Twende kazi mama. Jesus.
Ukiona una potential kwenye mwili wa Kristo.
Ha. Jesus.
Samsoni alikuwa na vishungi 7, alikuwa anatenda dhambi, Mungu alikuwa anamspare. Ukiona unatenda dhambi, Mungu anakuspare.
Jesus.
Kuna mwingine anamwandaa ili ya transfer.
Mungu tusaidie. Mungu Jesus, Jesus.
Ukiona ya Labasaya unatenda dhambi, Mungu anakuachia kwa sababu you were born for that.
Yesu tusaidie.
Anakuachia ili atransfer kwa mtu mwingine.
Jamani, watu wa Mungu, ninawaomba watu wa Mungu tujitahidi tujilinde na dhambi. Jamani, wale jamani, mwenye kutenda haki na azidi kutenda haki.
Na weaknesses. Na
Tujiepushe. Unaweza ku mama, nisikukate, endelea kwanza. Jesus.
nisikilizeni watu wa Mungu.
Jesus.
Mungu alipomweka Sauli kuwa mfalme, Sauli alipoendelea kutenda dhambi, Pastor Donis, Mungu alimtuma Samueli akampake mafuta Daudi achukue nafasi ya Sauli. Lakini Sauli hakujua kama Daudi alikuwa amepakwa mafuta kwa sababu ya kiti chake.
Mungu we.
Dhambi za sirini tunazoendelea kuzitenda zinarobu vitu vikubwa katika maisha yetu. We will end up not to be able to go to sit in our destinies.
Naomba niongeze kitu nasikia kinashuka hapa.
Ongea mme wangu.
Unaweza ukawa kwenye ndoa, Mungu amekuweka kwenye ndoa, unaendelea na dhambi za siri, usijue kwamba sasa hivi Mungu anaandaa mke mwingine kuja kukureplace hapo.
Makabasha. Kabisa.
Mungu anaandaa mume mwingine kuja kukureplace hapo.
Acha kabisa, kabisa.
Unaendelea tu, ninakuamuru leo kwa jina la Yesu Kristo, simama, geuka, mrudie Bwana, acha, utakuwa replace, utaondolewa, atawekwa mwingine.
Kabisa. Funguka, funguka, funguka kabisa. Funguka.
Mungu atusaidie kanisa la leo.
Kabisa, kabisa. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Samsoni alikuwa analala na wale wanawake wengine.
Twende kazi mama. Yesu tusaidie.
Mama yake alimuonya, usifanye hivyo wewe.
Mama ya, mama ya,
Kwa sababu sisi tuliambiwa baba yake Samsoni akamwonya. Samsoni hakusikia. Unajua kwa nini?
mama ya,
Alikuwa amezoea nguvu. Hajawahi kukaa bila nguvu.
mama ya,
Kwa hiyo kuna kitu kwa kinamdanganya kwamba hizi nguvu ni za kwako. Unajua nguvu, they don't belong to us, Pastor Donis.
mama. Ndiyo mama.
Power and authority belongs to the Lord. And the Bible says he gives to the anyone he wants.
Mungu tusaidie. Yes.
Mamlaka na nguvu zina belong to God, but yeye anampa yule anayetaka. Not every one of us tumezaliwa kuwa marais.
Come on mama. Come on mama.
Lakini kila mtoto alizaliwa kuwa rais, Mungu anamjua.
Jesus.
Kwa hiyo hiyo inakuonyesha kwamba greatness belongs to the Lord.
My God.
Lakini greatness Mungu anaiweka kwa yule ambaye anafanya nini? Anataka. Kwa hiyo huyu Samsoni alikuwa so great.
Jesus.
I will tell you something. Unamwona Samsoni mimba yake aliendelea kutabiriwa kwamba atakuwa na vishungi 7. Unajua mwingine mpasa ambaye alipokuwa tumboni alitabiriwa ni Yohana Mbatizaji.
Ndiyo.
Lakini Samsoni alimaliza vibaya, Yohana Mbatizaji hakumaliza vibaya. Yohana Mbatizaji alikwenda through process, manake aliishi porini.
Jesus.
Alafu hakula maharage, hakula nyama. Biblia inasema kwamba alikuwa anakula nzige na asali.
Mungu tusaidie.
Alafu hakuvaa nguo kama mimi na wewe.
Mungu tusaidie.
Tunaenda dukani kuchagua nguo. Yeye alivyochaguliwa na Bwana.
Process.
Ay, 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 ay.
Kuandaliwa, kupikwa, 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 kuandaliwa, kutengenezwa. Wakristo lazima tuwe na wachungaji. Mungu atusaidie, tusiendekeze kujaza makanisa ya Wakristo ambao hawapikwi wakapikwa wakaiva vizuri.
Nisa. Hey!
Leo tuna makanisa tumejaza watu. Nasikia niseme hili mama,
Ni kweli pastor, sema baba.
unapoendelea na dhambi, Mungu amekuonya, Mungu amenionya, halafu ninakuwa na moyo mgumu.
Ni kweli.
Mungu anaanza kumwandaa mwingine, anaanza kumpaka mafuta mwingine aje kuku replace, aje kuwekwa wewe unaondolewa.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Hata kwenye makanisa yetu unaweza ukawa mchungaji, unaendelea na dhambi za siri, na Bwana amekuonya mara nyingi husikii, anaanza kuandaa mwingine.
Eh. Mm-hmm. Za siri ndio. Unalala na washirika ndio.
Hilo kanisa uliloandaa, Mungu asipokusaidia utakufa, utazikwa, ataweka mwingine.
Ataingia mwingine kabisa.
Usipokufa ukazikwa, utafukuzwa, atawekwa mwingine.
Mm. Ndio.
Waimbaji, unaweza kuwa kiongozi wa sifa mahali, unaweza kuwa mwanamuziki mahali, ukaanza uovu wa chini chini, na wewe kwa sababu ni mjanja mjanja na unajijua ni mjanja mjanja, wanaoishi na wewe wanakujua ni mjanja mjanja, ukaendelea bila kuacha hiyo tabia, usijue kwamba itafika mahali Mungu atakureplace, Mungu atakutoa.
Mm. Ndio kabisa. Mm-hmm. Mm-hmm. Kabisa. Mm-hmm. Mm. Atakureplace. Ay. Na tumeona watu wakiwa replaced.
Mungu atusaidie sana.
I'm telling you, hata nyinyi kwenye nchi zenu mmeona watu wakiwa replaced.
Jesus. Jesus.
Somebody alikuwa so powerful in singing, lakini leo hajaliwi.
My goodness.
Kwa nini? Kuna vitu alivigusa ambavyo Mungu alimkataza.
Le manda baba sakandaba.
Tunawajua waimbaji ambao walikuwa powerful, Mungu amewafanya wamekaa chini ili uthink vitu ambavyo ulikuwa unavifanya ambavyo vilikuwa against God.
Hey. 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 Come on.
Jamani, Mungu sio wa mchezo, wala Mungu sio ni kitu fulani.
Jesus.
God is a mighty God.
Tumuogope.
He can do anything in our lives.
Tumuogope Mungu. Tumuogope Mungu.
Hialaboshata mando bokosa yelamandu bakumba la babasaya.
Manda baba baba basi bresiki. Lamandana mondo dobo.
Na unajua katika mwili wa Kristo nowadays hatumwogopi Mungu.
Tusaidie Yesu. Come on. Masolobo.
Siku hizi katika mwili wa Kristo watu hawamwogopi Mungu.
Jesus. Hey.
Hata katika miungu mingine wanaiogopa miungu yao, lakini Mungu wa Israel, Mungu aliyeua kwa moto, Mungu anayejibu kwa moto, Mungu anayetujaza kwa Roho Mtakatifu, ndio hatumheshimu hata kidogo.
Come on. Come on. Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. Yesu tusaidie Baba, tutakase Mungu, tutakase kanisa la leo.
Kwa hiyo napenda kukwambia wewe ambao unanisikia, ambao una gift, una talent, unamchezea Mungu, hiyo talent yako usipoangalia atapewa mtu mwingine.
Jesus. Hey. Jesus.
Kwa nini?
Watch out.
Wanasema usilete mchezo kwa Yesu.
Watch out now.
Ana watu wengi, wengine wanapanda milima, wengine wanashuka, wengine wanapanda milima, wengine wanashuka.
Panda milima, wengine wanashuka. Hey!
Raba shaka raba haya.
Jesus. Mungu anaandaa wengine.
Tuache wachungaji kujaza makanisa, tunajaza mapepo.
Jesus. Hey.
Tuache kujaza makanisa kwa sababu nini? Pastor?
Come on.
Namsikia Bwana anasema kwamba nowadays makanisani tuna entertain watu.
Hey.
Kwa hiyo tunapofanya entertainment, the people, the product tunaitoa, product tunaitoa haina hofu ya Mungu.
Huh. Hey. Hey.
Kwa nini? Kwa sababu kuna entertainment kanisani inakuwa haina tofauti na bar, inakuwa haina tofauti na club, inakuwa haina tofauti na sehemu zingine ambazo watu hawamwogopi Mungu.
Mungu tusaidie. Come on.
Lakini namsikia Bwana anasema ya kwamba hubiri injili ya kweli ili watu warepenti na watu wageuzwe.
Lelele mama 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 dabo. Hey. Hey, yes.
Wale wasiotaka kurepent, let them go.
Hallelujah. Glory, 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 glory.
The time that they will want to repent, they will come back.
Hallelujah. Mama ndada baba. Kwa jina la Yesu.
Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema judgment will start in the house of God.
Jesus. Ha. In the house of God. Hey.
Hukumu itaanza nyumbani mwa Bwana.
Tusaidie Mungu.
Kwa nini Mungu awahukumu wale wasiomjua?
In the name of Jesus.
Asituhukumu sisi tunaomjua na tunamchezea.
Je?
Lazima sisi tuwe mfano kwa wengine Bwana.
Tusaidie Yesu. Na Mungu anapohukumu, hata ukimbie.
Hey!
Hata ukimbie, hata utafute kitu cha kufunika uovu wako.
Hallelujah. Yes, God.
Nilisema siku moja nikamwambia mke wangu, uongo ukizushwa huwa unaweza ukafika mahali fulani ukapotea, maana ni uongo.
Kabisa.
Ukweli ukizikwa, ndani ya ukweli huwa kuna roho ya Mungu.
Kuna roho, the spirit of truth.
Hiyo roho ya Mungu huwa haifi. Ukizika ukweli siku moja, yani unaweza ukachukua vitu vingi ukazika ukweli, ukazika, ukafunika kabisa, ukazika, ukaweka zege, ukazika.
Hey! Ndio.
Lakini kuna karoho ka Mungu ndani ya ukweli, kanapumua tu, kanapumua tu, kanapumua tu, kanapumua tu, mwaka wa kwanza kanapumua, mwaka wa pili kanapumua.
Hallelujah. Hey, hey, hey. Hallelujah.
Siku moja, siku moja hako kwa ukweli katanyenyuka, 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 katakuja, kataonekana.
Yes, God. Wala
Mungu atusaidie kanisa lake leo. Mungu atusaidie kanisa lake. Unaweza kuwa tunaendelea mbele, tumefunika vitu, tunafunika, lakini huwezi kufunika uovu.
Biblia inasema katika Danieli 2:22, God is a revealer of secrets.
Yeah. Mura baba. Jesus.
Kwa hiyo anything that is true ambao watu wameizika na kuionea, you know what God will reveal to us.
Come on. Jesus.
Ukienda Deuteronomy 29:29 inasema the sacred things belong unto the Lord.
Jesus. Jesus.
Vitu vya siri vina belong kwa Mungu.
Jesus.
You see? Alafu ukienda kwenye 1 Corinthians 3:13 inasema all things will be revealed by fire.
Come on.
Unajua what is fire?
Jesus.
Akisema all things will be revealed by fire, unajua inanikumbusha nini?
Ndio mama.
Shadrach, Meshach na Abednego.
Come on.
Shadrach, Meshach na Abednego walisema hivi kwamba hata kama Mungu hatatuokoa huu moto Bwana, si tutaingia, kwani tunamjua Mungu wetu ni Mungu asiyedanganya.
Huh?
Tunamjua our God is a great God, our God is a mighty God, our God amekuwa tried, wamemjaribu mataifa yote, wakasema hakuna Mungu kama wa Israel.
Jesus. Jesus.
Alikausha bahari ya Shamu wa baba zetu wakapita Bwana.
Jesus.
Alikausha bahari ya Shamu akaua kizazi cha Egypt.
Jesus.
Ali make sure kwamba first born kwa Wamisri anakufa.
Jesus. Jesus.
Wakasema sisi hatutasujudu.
Jesus.
Unajua Biblia inasemaje? Pasa, Biblia inasema mfalme alikasirika. He was mad.
Malabasa.
He was angry. Unajua mfalme akasemaje?
Jesus. Come on, mama.
Akatafuta wale ambao ni generals kwenye jeshi.
Ndio.
Generals, pastor, ambao wanapigana vita.
Come on.
Akasema chukueni nani? Mwafunge wale.
Ndio.
Hakutafuta tu watu wa ovyo ovyo. Alitafuta watu generals.
Come on.
Na akatafuta akasema wafungeni wale.
Jesus.
Aliwatafuta generals kwa sababu alikuwa anajua akiwafunga wale hawataweza kufunguka.
Come on. Come on.
Minyororo ambao wamefungwa inanikumbusha Yesu alipokufa, Pastor Donis.
My God.
Maiti yake, unajua kwa sababu walikuwa wanafuata feelings, kwa sababu ilikuwa it was prophesied kwamba Yesu atafufuka.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo walivyomuua wali make sure wanaweka jiwe kwamba hata Yesu akifufuka hili jiwe hatalitoa.
Ha. Na mtu mmoja anafundisha anasema kwanza jiwe lililowekwa sio jiwe la kawaida, kwa sababu lengo la kufanya vyote vile ni asiweze kutoka.
Nakwambia pastor, asiwezi kutoka.
Kwa halikuwa jiwe la kawaida. Halafu inaendelea sema waliweka seal.
Yes. Oh yes pastor.
Tulia pale mama.
Ndiyo pastor.
Seal ile ni unique na ni special kuzuia.
Ndiyo. Asiweze kutoka.
Ha.
Sasa wale, unajua pastor, walikuwa wanawaza mambo ya mwilini.
Come on mama.
Hawakujua kama Yesu, hawakujua Yesu kama Yesu alikuwa ni mtu wa rohoni.
Come on mama. Jesus.
Anafanya visivyowezekana na vinavyowezekana. Yeye ni mtu wa natural na supernatural. Kwa hiyo hawakujua kwamba Yesu anaweza kutoka mle ndani bila kugusa anything.
Jesus. My goodness.
Unaona jinsi ambavyo tuna underestimate God.
Mungu tusaidie.
We underestimate the power of God. We think, oh, unajua nikifanya hivi, nikifanya hivi huyu hawezi kufanikiwa.
Jesus.
Hauwezi kuzuia mafanikio ya mtu mwingine. Nikifanya hivi, unajua mimi kuja nikafanya urafiki na yule bosi, nita make sure fulani hapati amefukuzwa kazi.
Come on, come on. Amefukuzwa. Ehe.
Usipoangalia unafukuzwa wewe, yule anabaki. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuzuia vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho.
Come on. Na unaweza ukafanikiwa kumfanya afukuzwe, ukaona unashinda bila kujua kwamba unajichimbia shimo.
Woo! We mwenyewe. Kwa hiyo pastor, tuendelee historia ya Danieli.
Ha! Namuogopa Mungu.
Tuendelee kwenye historia ya Danieli. Kwa hiyo Shadrach, Meshach na Abednego pastor wakawekwa kule.
Ndio, twende. Twende kazi mama.
Lakini walipokuwa wamewekwa kule wakatumwa watu waende wakawafunge.
Jesus. Aha. Ndio.
Kwa hiyo wakawafunga. Alafu mfalme, kama unakumbuka, alisema na huu moto mfanye uwe 7 times.
Na unawazungumzia Shadrach, Meshach na Abednego waliopita kwenye process na bado walikuwa wanaendelea kupita kwenye process, walikuwa wanaendelea kupikwa, walishapikwa huko nyuma na wanaendelea kupikwa.
Shadrach, Meshach na Abednego. Ndio waliopita kwenye process. Process.
Misimamo yao katika imani.
Ndio.
Unajua, unapokuwa unapikwa, anayekupika ambaye ni Mungu unakuwa unamjua, maanake anakupika for goodness, anakupika for greatness.
Jesus. Hallelujah. Glory.
Wakazidi kumjua Mungu wao, hawakutetemeka hata kuteteleka.
Ndio, ndio. Ndio.
Maanake anapokupika hakuunguzi mpaka udisappear, anakuunguza kukukomalisha.
Ndio. Na pasta, ukumbuke kitu kimoja, Ukumbuke kitu kimoja, ukumbuke kitu kimoja.
Ye mandaba ha. Mm-hmm.
Wale walikuwa wakimbizi.
Jesus, unaona sasa pale.
Walikuwa wakimbizi, walikuwa kule nchi yao walikuwa wamepigwa, lakini ilikuwa ni taifa la Israel.
Ha, sogea huku mama.
Biblia inasema kwamba walikuwa wakimbizi. Sasa walipokuwa wakimbizi, Pastor Donis, walikuwa wamezoea kuomba na Danieli.
Jesus.
Danieli alikuwa anaomba nao kwa siri.
Jesus.
Unajua mfalme ya kuanzia pale, Pastor Donis, mfalme alisema hivi, baada ya wale kuchukuliwa mateka, mfalme alikuwa na akili, alikuwa anajua power ya Israel.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akawaambia watu wake wakubwa, akasema sasa hebu nendeni kwenye hao wafungwa muwatafute wenye hekima na maarifa,
Ndio. Ndio.
alafu muwalete.
Kwa jina la Yesu.
Alafu mfalme alivyokuwa hatari pasta, akawa ameandaa chakula cha miungu yake. Akasema nataka watu wote hawa wale.
Akaweka na sheria, hata ambaye hatakula
Akaweka na sheria ambaye hata kula hiki chakula lazima auawe.
lazima auawe.
Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli waliposikia vile wakasema sisi huwa hatuabudu miungu mingine. Hapo sasa ndio tofauti ya Wakristo na watu wengine.
Ndio.
Mkristo anaweza akaangalia huku na huku,
Naona sasa. Naona.
kuna pesa ambazo hakuna mtu anaweza akamuona akazichukua akajificha.
Naona,
Lakini wale walisema sisi Bwana hiki chakula hatutakula.
Naona hapo Unaona hapo? Naona tofauti hiyo.
Sisi hiki chakula hatutakula. Na akamuomba yule ambaye ameandaa kile chakula akasema Bwana, Kama ni siku 10, sisi tupe tu mtama.
Naona tofauti hiyo. Jina la Yesu.
10 days, and then ilikuwa ndio siku ambayo wanakwenda kujirepresent kwa mfalme.
Ndio.
Kwa hiyo yule mkubwa akamwambia basi sawa, nyie nitawapa mtama. Au wengine wakawa wanakula chakula cha mfalme.
Ndio.
Ilivyofika siku akakwenda kusimama kwa mfalme, mfalme aligundua Shadrach, Meshach 10.
Ndio. Baada ya siku 10 tu.
Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli walivyosimama mbele yake, aligundua kama hawa wako 10 times yao ambao walikuwa wanakula chakula chake.
Aha. Yesu.
Ndipo hapo ambapo Pastor Mungu alianza kuwapandisha Daniel, Shadrach na Abednego.
Jesus.
Kwa hiyo walikuwa wanakuwa processed.
Jesus. Na hakuna zoezi la kukutengeneza au kukupika lililo gumu kama kufikishwa mahali ambapo kuna chakula kizuri cha kifalme, chakula kizuri cha kifalme kwenye ufalme, chakula ambacho hicho kinakuandaa.
Tunaachaga na kufunga. Acha kabisa.
Unajua, unaweza mkapelekwa mahali mkaandaliwa wewe, kwa sababu una roho ya mashindano, unataka upendeze mbele ya mfalme ili uchaguliwe wewe.
Ndio.
Kwa hiyo unaona unataka umfurahishe mfalme wa dunia, mfalme wa dunia hii.
Mfalme, si ndio? Mfalme wa dunia hii, ndio, ndio.
Unaacha kumfurahisha hata huyo ambaye alisababisha ukaonekana. Mama, I'm talking about something hapa.
My God.
Mungu aliyekufanya ukaonekana, ulikuwa hujulikani, ulikuwa kiganza, ulikuwa kiganza, ulikuwa kagongo, ulikuwa Bitale, ulikuwa kule Mbeya, wapi unaitwa kule Ngongo, eh?
Hey! Moshi vijijini, Mtwara, Masasi, hey!
Ulikuwa Ngongo, ulikuwa si Ngonga, ulikuwa sijui wapi kule, alafu Mungu akakutoa huko.
Ngonga, Shela kule ndani. Hey!
Ulikuwa mtaani huko huko, Mungu akasababisha ukaonekana. Eti kwa sababu umeonekana unataka kumfurahisha huyo ambaye anakusaidia uonekane bila ukasahau yule mzee wa siku, Mungu muumba mbingu alikufunua.
Mungu wangu ambaye alikufunua.
Anasema he is the revealer of secrets.
Ayayayayayayaya.
Unaweza ukawa siri kubwa mbele ya Mungu, amekufunika tu hivi, amekufunika tu hivi, amekufunika tu hivi, amekufunika, amekufunika.
Ni kweli, ni kweli, kweli. Ninawaombea wale ambao wamefunikwa.
Jesus.
Ninaombea wale ambao mna elimu, mko makazini, lakini kwa jinsi fulani shetani amewaweka kitu cha kuwafunika ambao muonekani.
Mama, mama, mama.
Kwa jina la Yesu tunatoa hiyo veil ili uweze kuonekana.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunatoa hiyo veil ili gift yako iweze kuonekana. Tunatoa hiyo veil ili bosi wako akuone, upandishwe cheo kwa jina la Yesu.
Be revealed in the name of Jesus. Uonekane uwezo wako ambao Mungu amekupa kwa utukufu wake.
Hallelujah. Yes, God. Yes, God.
In the name of the power of your mind.
Mwaka 2019, you will never be the same.
Jesus. Katika jina la Yesu.
Mwaka 2019, your marriage will never be the same.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mwaka 2019, your finances will never be the same.
Katika jina la Yesu.
Mwaka 2019, afya yako haitakuwa kama mwaka jana.
Katika jina la Yesu. Pokea. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu, walioathirika na ukimwi tunakausha kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea. Pona kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Waliokaushwa na magonjwa, visukari, kansa, kwa jina la Yesu, funguliwa kwa damu ya Yesu.
Funguliwa kwa jina la Yesu. Magomvi ndani ya ndoa kwa jina la Yesu.
Haleluya,
Kansa ndani ya familia kwa jina la Yesu tunakemea kwa jina la Yesu Kristo.
haleluya, kwa jina la Yesu. Roho ya magombano, roho ya machongano, kwa jina la Yesu.
Mama, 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 ndarabo lebesuka daba.
Roho ya mafarakano katika ndoa yako na nyumba yako, tunakausha, tunakausha, tunakausha kwa damu ya Yesu, tunakausha kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu tunakausha, tunakausha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Twende kazi mama. Lebesu. Jesus.
Glory to the Most High God.
Shadrach, Meshach na Abednego wakala chakula siku 10, wakaonekana kuwa beta, maanake walifocus kumfurahisha yeye aliyewafanya wakaonekana.
Unastahili, ndio Bwana, ndio, ndio aliwaleta, ndio.
Baada ya siku 10 unaelezea wakaonekana wao ndio bora kuliko wale waliokula vyakula vya mfalme. Talk to us.
Unajua ukipandishwa Pastor Donis, unakuwa haujui kama kuna kupandishwa tena.
Jesus. Ndiyo mama.
Mara nyingi ukiwa ni mtu ambaye ulikuwa huna, ukapewa tu gari moja, haujui kama unaweza ukapata na gari nyingine na gari nyingine na gari nyingine na gari nyingine, hujui.
Ha! Jesus. Kweli kabisa unajua.
Sasa wewe kama ulikuwa hujawahi kushika dola 100,000, ukashika 100,000, wewe unaona unafikiri utashika 200,000, haitatokea, hii ndio hii.
Unaona ndio haitatokea zaidi nyingine. Unaanza
Lakini angalia jinsi ambavyo Mungu alikuwa anajua anawaketisha wapi, atawaketisha wapi Shadrach, Meshach na Abednego. Na Mungu alikuwa anajua kama Danieli atakuja kuwa waziri mkuu wa ile nchi.
Jesus.
Lakini alichokifanya alikuwa anawapandisha kidogo kidogo, aone wakipandishwa wanakuwaje. Kwa sababu mwingine ukipewa tu kidogo na Mungu unamsahau.
Mungu. Ghafla tu kipandisho ghafla juu.
Lakini Shadrach, Meshach na Abednego waliendelea kwenda kidogo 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 mpaka siku mfalme aliposema sasa mniabudu mimi, na ambaye hata niabudu atatupwa kwenye hili tundu nani la moto.
Kidogo kidogo. Jesus.
Wakasema tutaenda hata kama Mungu hatatuokoa, viache wana, kama ni kuungua tuungue, kama acha wana basi kabisa wana, hatujali kabisa.
Eh bana. Eh bana. Basi bana. Kama niko basi bana. Naona bana.
Kwa hiyo wakatumwa watu kuwakamata, moto ukapigwa mara 7, wakakamatwa.
Hey! Jesus.
Sasa Wakatupwa.
Jesus.
Biblia inasema wale waliowatupa waliungua. Generals yao ambao wanajua mambo ya vita, ambao wao wenyewe ndio waliuwasha ule moto kwa 7 times. Waliungua wote. Na wale unajua hapa Biblia inasema kwamba all things will be revealed by fire.
Nasikia kitu hapa, nasikia revelation.
Pastor, hata mimi. Kwa hiyo wale walipokuwa wametupwa kwenye moto, ule moto Pastor Donis ndio uli reveal sasa, everything will be revealed by fire.
Go ahead, ma. Jesus.
Ule moto ndio uli reveal kwamba Shadrach, Meshach na Abednego wanatembea na nani?
Ha!
Kwa sababu Biblia inasema kwamba ule moto kwanza unaenda ukakata zile kufuli.
Ha! Yaani unaweza ukamsukumia mtu wa Mungu kwenye moto, usijue kama unamsukumia pale ambapo Mungu anaishi.
Mungu anataka. Ay, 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 ay. Continue, Pastor.
Narudia tena.
Endelea, Pastor.
Unaweza ukamsukumia mtu wa Mungu mahali pa kumteketeza, usijue kwamba huko unakomsukumia ndiko Mungu anakaa.
Kweli, kweli kabisa.
Walipotupwa kwenye moto walimkuta,
Mungu. Biblia inasema walimkuta kulikuwepo na wanne mle ndani.
walimkuta huko.
Walimkuta Yesu. Alafu najua kibaya zaidi walisema ule moto, Baba Doni, walisema kwamba ule moto uwe mara saba.
Aha, ma, aha, Jesus.
Hawakujua kama saba ni namba ya Mungu.
My,
Wasema let this fire be seven, yani mara saba, bila kujua kama 7 is the number of God.
ha. Yani unaweza Jesus.
Kwa hiyo walikuwa wanaendelea kuprophesy kwenye maisha ya kina Shadrach, Meshach na Abednego.
Jesus. Jesus.
Kwa hiyo ile siku, kama mnakumbuka, ile siku ile baada ya wale watu kufa, wale mageneral kufa, mfalme alisimama kwenye kiti chake.
Ha. Mungu tusaidie. Come on. Jesus.
Unajua nyewe kusimama kwenye kiti cha mfalme sio mchezo.
Hey.
Mfalme atoka kwenye kiti chake akasema, naona
What's going on? What's going on? What's going on? Ha! Tulifanya watatu.
mbona tulipiga watatu?
Hebu jumlisheni vizuri, mnaona sawa?
Hebu jumlisha.
Unaona eh? Mungu anatisha.
Wakajikuta wako wanne. Biblia inasema mfalme akasema sijawahi kuona Mungu kama huyu. Sasa watu wote hebu mwabuduni Mungu wao.
Kibao kika flip, kibao kikageuka. Sasa waha wote, kila mtu, sikiliza Jesus.
Kwa hiyo watu ukikubali kuwa processed, utawini many souls kwa Mungu.
Na sio tu hivyo, utakuwa elevated tukikubali kuvumilia the process.
Exactly. Ndio.
Tusirukeruke tukitafuta, tunataka kuwa process vile tunavyopenda sisi, tunataka tupikwe tunavyopenda, tunapita kwanza, tunataka chungu tunachopikiwa kiwe kinaenea, maana hiki kinabanabana sana, hatupati uhuru hapa, tunabanabanwa sana.
Ndio. Ndio.
Unatafuta jiko. Mungu ndiye anayechagua jiko gani likupike, sio wewe unayechagua jiko.
Jiko gani upikiwe?
Halafu huwa hatumii jiko moja, ni process.
Ndio.
Kuna jiko moja kazi yake kwanza ni kukuandaa kama kuku. Unaandaa kuandaa manyoya yale yaweze kutoka, unaweka moto, joto lina.
Seasoned.
Baada ya hapo kuna chungu kingine cha kukupika, lakini kuna chungu kingine kinatengeneza kitunguu na nyanya, kinatengeneza. Yani kuna majiko mbalimbali yanakupika, na majiko nayo yanatofautiana na wito ulioitiwa.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Wito mwingine, kama umeitwa kuwa mtu fulani, kuna majiko maalum kwa ajili ya, kama ilivyo shule. Kama wewe ni mwanasheria, hautaenda kusoma shule kama watu wengine, kuna shule maalum.
Ni kweli.
Kwa hiyo process ya Mungu hatuwezi kuikimbia. Shadrach, Meshach na Abednego wakaingizwa kwenye moto wakaungua, lakini ndani ya ule moto ndio vikaanza kuonekana kuzalika.
Kuzalika.
Mungu anayemwamini waliyemfuata ni Mungu wa namna gani? Nasikia revelation hapa.
Jesus.
Nikirudi kule nyuma ambako walipewa mtama wakala na maji kwa siku 10.
Na maji.
Halafu baada ya siku 10 wakaonekana wako 10 hiyo hiyo tena.
10 times.
Kwa lugha nyingine mama, every single day ilikuwa ina
Inawapandisha juu. Oh!
every single day ya mtama. Sikiliza, mtama, kula mtama na maji, hauli uko unafurahia au una enjoy.
Ni kweli, ni kweli. Havina test.
Kale nako ni hauna vina testi. Kale nako ni mateso yake unayavumilia.
Kwa hiyo every time you obey God, unapanda rank.
Ehe. Unaweza kuwa umewekwa mahali unachokula sio kizuri, mambo mengine unafanyiwa sio mazuri, lakini bakia hapo hapo, kwa sababu baada ya siku 10 zako inawezekana kuwa miaka 10, inaweza kuwa miezi 10, inaweza kuwa miezi 12.
Hapo ni kweli. Ndio.
Baada ya huo muda utaonekana uko better 10 times au kadiri ya ule muda umekaa pale. Na Mungu utakapokuwa 10 times, sikiliza, nasikia revelation nyingine, ndio unakuwa umepata ile 10 times better.
Ndio.
Huyu mfalme anaiona katika mwili, lakini katika roho wako 10 times better, even in the spirit.
Ndio. Better in the spirit.
Hata mapepo ambayo yalikuwa yanaweza kuwasumbua wakiwa hawajapita 10 times, sasa hivi wako 10 times, yale mapepo yamekuwa dropped.
Jesus. Jesus. Ndio, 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 pastor. My God, my God, my God, my God.
They cannot afford Jesus.
Powerful.
Unajua, we have to come back. Muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha.
Yes.
We have to come back. Sijui mama unafikirije?
Ni kweli kabisa.
Hatutaki kufanya muda mrefu sana.
Ni kweli, kweli kabisa.
Kumbuka utufuate, labda nitoe maelekezo. Kama umeingia na hujawahi kufanya urafiki na sisi, hauna friendship na sisi, hakikisha either mostly, sio kuomba urafiki, mostly follow us.
Please share, share.
Ukitufollow kila tunapoingia kwenye kipindi utatuona tumeingia, utaingia kujifunza maneno. Hebu tuutumie mwaka wa 2019.
Naomba washare pia.
Yes. Umesema?
Nasema waombe pia washare.
Yes. Tunapoingia huu mwaka wa 2019, hebu tukusudie kwamba by the time mwaka unaisha, mwaka utakapofikia mwisho, Ukristo wetu uwe umekuwa mzuri zaidi kuliko tulivyoanza mwaka.
Ni kweli. Ni kweli.
We want to be 10 times better by the end of the year.
Ngoja niwaongezee kitu.
Usiache kushare kwenye Facebook yako.
Unajua, please, if you can share, please, we'll be thankful if you do that.
Hebu share, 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 please. Share, share. Come on. Thank you.
One thing that kitu kimoja ambacho na learn, ambacho kimeniogopesha.
Jesus.
Na kimeniogopesha kwa sababu Bwana amesema na mimi.
Jesus.
Unajua Biblia inasema kwamba Israel kulikuwa kuna makabila 12.
Come on.
Lakini kabila moja lilikuwa linajua timing za Mungu. Walipewa uwezo wa kudiscern the seasons. Kwa hiyo yale makabila mengine 11 kila akipita palipo pagumu ili wafanye maamuzi hata kwenda vitani, walikuwa wanaenda kuliuliza ile taifa nani, ile kabila lingine kwamba you guys, how do you see? Alafu lile kabila moja linawaambia kwamba tunaona labda tukienda vitani tutashindwa. Many of us tunajua things ambazo zinaendelea katika ulimwengu wa kawaida.
Ndio.
Na tunajua season za kawaida.
Jesus.
Kwa mfano wa Marekani sasa hivi ni winter, kwa hiyo kuna snow.
Jesus.
Lakini wengi wetu hatujui season ya kwenye roho.
Jesus, tusaidie Yesu.
Hapa tunaishi ulimwenguni, lakini hatujui season iliyopo in the spirit.
Tusaidie Yesu. Tusaidie Yesu.
Hatujui tuko wapi in the spirit.
Tusaidie Yesu.
Kwa hiyo kuna kitu kimoja Bwana aliniambia this year nikatetemeka. Tulikuwa tunaomba na pastor, nikamuuliza Bwana, tuko kwenye season gani sisi kama wachungaji? Akasema nyie mmepita kwenye phase mbili tayari.
Jesus.
Sasa mnaingia kwenye phase ya tatu. Na hii phase ya tatu alitupa instructions ambazo sitazisema. Na baada ya hii phase ya tatu kuna vitu nitavifanya.
Jesus.
Jamani, hakuna kitu cha muhimu kama Mungu kukuonyesha kwamba atakupeleka phase ngapi na wapi utakufa.
Mungu wetu.
Sijui kama mnanielewa.
Mungu wetu.
Kuna umuhimu wa kumuuliza Mungu niko wapi? Niko kwenye stage ipi? Biblia inasema kwamba Pastor Donis kwamba Moses alikaa 3 phases. Alikaa miaka 40 kwenye nyumba ya Pharaoh. Akakaa miaka 40 kwenye wilderness. Bwana akamtumia miaka 25 alafu akafariki. Sasa hii inakuonyesha kwamba Mungu sio Mungu wa mchezo. He prepare him or he process him for 80 miaka, aliprocess kwa miaka 80, akamtumia miaka 25 tu.
Yesu wangu. Jesus. Nunu, unaongea vitu vizito.
Donis Nkone, Donis, mpaka nakuita kwa jina lako mume wangu.
Unaongea vitu vizito. Mama, unaongea vitu vizito.
Yaani inatisha. Hatujui season za maisha yetu, kwa hiyo tunakufa kwa ghafla.
Hiyo miaka ya process kwanza, Nunu.
Mungu hakutaka mwanadamu afe kwa ghafla
Unaona mama anachokisikia unachokisema hapo kwamba tunapenda tuwe processed muda mfupi, tutumike muda mrefu.
alafu tutumike sana. Lakini Mungu anakuprocess for so long and then anakuuse you little bit.
Is the opposite way. Yesu wangu.
Why? Because the glory of God has to be the glory of God.
Yesu wangu, Yesu wangu. Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, nisaidie Yesu.
Utukufu wa Mungu lazima umrudie vile vile anavyotaka. Amelaniwa amtegemee mwanadamu.
Nisaidie, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie.
Yesu wangu. Kwa hiyo Bwana atusaidie kabisa, pastor, kabisa muweze kujua process ambayo Mungu anakupitisha ni process kubwa kuliko Mungu anavyokutumia.
Niwezeshe, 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 niwezeshe. Niwezeshe Jehova, niwezeshe, niwezeshe. Niwezeshe, nitie nguvu, nitie nguvu.
Tulimuona baba yetu Mzee Nkone alitumika, lakini miaka 7 alilala kitandani. Kwa nini?
Jesus.
Mungu aliangalia the process.
Hey!
Mungu haangalii machozi yanayokutoka.
Jesus.
Yesu alilia mpaka machozi ya damu.
Jesus.
Kwani Mungu aliondoa msalaba?
Jesus.
Mungu alimwangalia Yesu akasema, hivi unalia sasa machozi ya damu, ngoja nikuache.
Jesus.
Hakuangalia machozi ya damu, alisema wewe lazima uokoe mwana, lazima ukiokoe kilichopotea, na kilichopotea ni mimi na wewe.
Jesus. Jesus. Jesus.
Kama Yesu alipitia akalia machozi ya damu, mimi na wewe tutalia nini?
Jesus. Jesus.
Kwa hiyo kumbuka, muda wa kuwa processed ni muda mrefu.
Jesus.
Baba Doni, huwa tunaandaa kuku. Pastor, tukiwa na wageni tuna season kuku kuanzia jana.
Ndio.
Wageni wakija wanakula masaa 4 au 5.
Hapana.
Wanakaa masaa mawili matatu mezani wanakula wamemaliza.
Washamaliza kula.
Huyo kuku tumemwandaa karibia siku 2.
Ndio mama, na chakula kimeandaliwa muda mrefu, masaa na masaa.
Na chakula tumekiandaa kwa muda mrefu, tunajua wageni wanakuja kesho kutwa.
Kwenye kula chakula saa moja watu wamemaliza kula.
Pastor ameshiba.
Saa moja mtu amekula ameshiba. Mwingine anakula nusu saa ameshiba.
Amemaliza. Kwa hiyo lazima ujue hata Mungu ni hivyo hivyo.
Yes, kweli.
Kwa hiyo usimuone kama Mungu ni Mungu asiye haki. Mungu ni Mungu mwenye haki. Ana njia ambayo anakuprocess, kuprocess miaka 40 na kutumia miaka 5. Kwa nini? Kwa sababu pia anazuia kiburi. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuelewe kama mwaka huu tutapita kwenye process fulani fulani. Tukubaliane na matakwa ya Mungu. Amen. Jamani, tunawapenda sana. Tunawapenda mno. Hallelujah.
Nasikia kusema hiki, nasikia kusema hiki Nnunu.
Ndio pastor.
Nisikilize kwa makini.
Ndio.
Kuna watu wengine nakisikia kinunu na Mungu atusaidie. Kuna watu wengine huwa hata wanapata neema.
Ndio.
Mama, listen to this. Wanapata neema ya kufanyiwa process kabla ya kufa
Ni kweli.
ili amalize vizuri. Mtu ana tumekuwa tunahuzunika sana kwa ajili ya dada yetu na rafiki yetu Rachel Mwandemani. Ameugua kwa muda mrefu, lakini amemaliza vizuri sana. Mzee wangu, Mzee Nkone, aliugua kwa miaka 7, akamaliza vizuri sana.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Alianza kidogo kidogo kuugua kidogo kidogo. It was a process. Hata nakumbuka kuna wakati alihitaji kuyaweka mambo fulani vizuri akiwa anaumwa. Kuna mtu alimuumiza sana. Kuna mtu alimuumiza sana. Lakini alifikia mahali aliweza kumsamehe.
Ndio.
Kuna process pia. Kuna process pia.
Ni kweli.
Kuna process pia. Wakati mwingine Mungu akikufanyia wema, usije ukafa ukaikosa mbingu.
Jesus.
Ukaikosa mbingu. Wewe unayeumwa unahisi utakufa. Kama Mungu unaona kabisa unaomba hauponi, yamkini ni process Bwana anakuandaa umalize vizuri, umalize vizuri, umalize vizuri, umalize vizuri, umalize vizuri. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. David Nkone akaimba wimbo akasema, je, utaikuta ile je, utaikuta ile imani?
Ile imani
Je, utaikuta?
utaikuta? Je, utaikuta ile imani?
Je, utaikuta ile imani? Bwana anauliza.
Bwana anauliza.
Anasema, je, nitaikuta ile imani? Bwana anauliza, je, nitaikuta ile imani?
Yaani Yesu anauliza, kuta ile imani, je, nitaikuta?
Je, nitaikuta? Je, nitaikuta ile imani?
Je, nitaikuta ile imani?
Bwana anauliza.
Bwana anauliza.
Je,
Je, nitaikuta ile imani?
nitaikuta ile imani? Je, nitaikuta?
Je, nitaikuta?
Je, nitaikuta ile imani?
Je, nitaikuta ile imani?
Bwana anauliza.
Bwana anauliza.
Tunapomaliza kipindi hiki, sijui unapita wapi. Yamkini unapita kwenye process ambayo lengo lake ni kukufanya kuwa Mkristo imara.
Yamkini unapita kipindi ambacho sio sana kukufanya wewe Mkristo imara, lakini sana sana process iko ina focus kwenye imani yako.
Mm. Mm.
Imani iwe imara.
Ndiyo.
Imani inapokuwa imara, ndipo Ukristo wako una make sense.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo Mungu anashughulika na imani. Maandiko yanasema without faith it is impossible to please God.
Ndiyo. Mm.
Pasipo imani ni vigumu, haiwezekani kumpendeza Mungu.
Mm. Ndiyo.
Mungu huwa anashughulika na kuzipika imani zetu.
Ndiyo.
Tunapita kwenye vipindi tofauti, ndoa inawaka moto. Unajua kabisa Mungu alikupa huyo mume, Mungu alikupa huyo mke, lakini mambo yanatokea mazito, kumbe yanakusukuma uanze kuomba.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ulipata raha sana ndani ya ndoa, mkajisahau mambo yanavyoenda.
Mm.
Bwana anaruhusu vitu muweze kuwa ndoa nzuri inayoomba.
Mm-hmm.
Ndoa yenye amani na ulinzi ni ndoa inayoomba.
Omba, ni kweli.
Kuomba kukiwa shida, hata imani zetu zina shida jamani.
Mm.
Lazima Bwana ajitengeneze kanisa la mwisho kabla Yesu hajarudi, na imani lazima ziinuke tena.
Ni kweli.
Tusimame kama Shadrach, Meshach na Abednego, imani ya kumwamini Mungu isiyotikisika, kutetereka wala kuyumbishwa na chochote, katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Haleluya. Ndiyo. Ndiyo. Haleluya. Kwa jina la Yesu. Ndiyo.
Tunataka tuombe na wewe.
Haleluya.
Tunataka kuomba na wewe.
Mm.
Hatujui unapitiaje, hatujui unapitia nini, hatujui machungu ulionayo, hatujui kama umekuwa betrayed na watu, hatujui kama kuna mtu amevunja ndoa yako, hatujui ya kwamba kuna mtu amesababisha ukafukuzwa kazi, hatujui ya kwamba kuna mtu amesababisha biashara yako ikaenda chini, alikudanganya.
Mm. Ndiyo Bwana. Ndiyo Mwokozi. Mm. Mm. Ni kweli. Mm. Mm.
Kuna mtu amekudhurumu biashara yako, fedha uliachiwa na wazazi za urithi, watu wamezichukua.
Mm. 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 Wameloga watoto wako.
Hatujui wachawi wameloga watoto wako, umefiwa na mtoto, umefiwa na baba, umefiwa na mama.
Mm. Mm. Mm.
Nazungumza tena yatima, baba amekufa, mama amekufa, umebaki kama yatima, unahangaika.
Mm. Ndiyo.
Na binti yangu mmoja, mama yupo lakini baba alikufa, anahangaika, anatafuta upendo wa baba.
Mm.
Wakati mwingine ndoa inaweza ikawaka moto kiasi ambacho unatafuta mtu wa kukutetea, lakini baba kama hayupo, nani anakutetea?
Mm. Mm.
Mama kama hayupo, nani anakutetea?
Mm.
Yawezekana wajomba hawakujali, yawezekana watu hawakujali, lakini yuko Mungu anayeona mateso yako.
Ndiyo. Mm.
Yuko Mungu anayeona mahangaiko yako.
Ni kweli kabisa.
Yamkini wazazi bado wapo, lakini hawana uwezo wa kukusaidia.
Mm.
Mahali ulipo hawana uwezo wa kukuita ndani. Yawezekana wana magonjwa, wana uzee ambao hawezi kukutetea.
Mm. Mm. Mm.
Bado yupo Mungu mtetezi.
Haleluya.
Yupo Mungu mtetezi wa wanyonge.
Haleluya. Kwa jina la Yesu.
Yuko Mungu mtetezi wa wanyonge.
Kwa jina la Yesu.
Bado anasema kwako leo, usikate tamaa, usijiue, usiondoke, usiache Mungu, usiache wokovu, usiache njia, usiache njia.
Ndiyo Mwokozi. Kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana. Kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Mwimbaji akaimba akasema, siachi njia, siachi njia, siachi njia, usiache, usiache njia.
Kwa jina la Yesu. Ndiyo. Ndiyo. Siache njia.
Usiache njia, usiache njia, usiache njia, usiondoke, usiache watoto, usiache wao watoto, usiwaache watoto, usiwaache hao watoto, usiwaache, watateswa, watateswa, usiwaache watoto.
Haleluya. Kwa jina la Yesu. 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 Usiwache watoto.
Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu, Mungu akutie nguvu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu.
Usimwache huyo baba anaumwa, huyo mume anaumwa sana, usimwache, atakufa mapema.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Usimwache huyo mke, usikimbilie kuoa mke mwingine, usianze mapenzi na mke mwingine eti kwa sababu huyo ulionaye anaumwa sana, anakaribia kufa.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ndiyo kabisa.
Hapana, msaidie amalize vizuri, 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 msaidie amalize vizuri.
Mm. Jesus. Ay, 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 ay. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yesu bohosha. Manda.
Usiache Mungu, usiache njia, usiache njia, usiache watoto.
Hallelujah. Yes, God. Mm. Kwa jina la Yesu.
Usikimbie moto wa kwenye ndoa yako.
Kwa jina la Yesu.
Muombe Mungu kwanza akupe maelekezo.
Kwa damu ya Yesu. Ndiyo.
Usiache watoto watateseka.
Kwa jina la Yesu.
Utaanza kukimbia nao sehemu mbalimbali, hujui huko mbele kuna nini, hujui kuna nini.
Kwa damu ya Yesu. Ndiyo. Kweli kabisa.
Piga magoti, anza kumtafuta Mungu kuliko ulivyomtafuta mwanzoni.
Kweli kabisa. Ndiyo. Ndiyo.
Like never before. Begin to seek the face of God like never before.
Yes, God. Hallelujah. Hallelujah.
Seek the face of God.
Ndiyo, ndiyo.
Oh, seek God and pray and seek the face of God.
Hallelujah. Katika jina la Yesu omba.
He is a true God.
Ni Mungu mwaminifu, ni mwaminifu Mungu, hata kuacha wala kukupungukia.
He is a very, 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 very faithful God. He will never leave you or forsake you. Jesus, He may be silent for a day or two.
Yesu anaweza akawa kimya,
He may be silent for a year, but He will never be silent forever.
anaweza akawa kimya kwa mwaka, lakini hata kuwa kimya siku zote.
He is God of mercy and grace.
Ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa huruma, anakupenda, anakujali wewe, una thamani mikononi mwake.
He is God of mercy and grace. He loves you. He cares for you. You are so valuable before Him. No wonder other people have died, but not you.
Ndio sababu wengine walikufa, lakini wewe haujafa.
No wonder some of them are in jail, but not you.
Wengine wako jela, lakini wewe hauko jela, kwa sababu ni wa thamani sana kwenye macho yake.
Because you are so valuable in His face. Jesus.
Haleluya, haleluya,
Mungu atusaidie. Tutakwenda kuomba na ninyi ambao mnateseka, mnasumbuka, mna machungu, mna machungu, mna machungu, mna machungu.
haleluya.
Wengine nasikia Roho Mtakatifu ananiambia, mwingine wewe mama una makovu mwilini kwa sababu ya kupigwa sana.
Oh, pole
Una makovu, una makovu mwilini kwa sababu ya kupigwa sana.
pole, ndio.
Pigwa sana. Mwingine una uchungu wa kupigwa zamani, ulipigwa sana na mume wako, una machungu na madonda, una makovu. Bwana anasema usiwe mwepesi kukimbia, yamkini huo ni mpiko wa kukusaidia umsogelee Mungu zaidi. Jifunze kumwomba Mungu. Mama ataomba, ataomba, tutaombea pamoja kabla hatujamaliza.
Haleluya, haleluya,
Let's pray. Father, the King of glory, God of mercy and grace.
haleluya. Asante Mwokozi, asante Mungu mwema, asante Mungu mtakatifu.
Oh Lord God, the Bible says, I have never seen the righteous forsaken, neither their children begging for bread.
Ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Lord God, the Bible says, call unto me and I will answer thee.
Ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I'll show you great and mighty things that you don't know nothing about.
Ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Lord God, today, this very, very, very hour, Lord, we come to the throne of grace.
Ndiyo Bwana, kawapiganie watu wako Bwana, ndiyo Mfalme, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
We come to the throne of grace. Tunakuja kwenye kiti chako cha rehema, cha rehema. Tunahitaji rehema, rehema juu ya watoto wako, rehema, rehema na nguvu, nguvu ya kuweza kuendelea.
Ndiyo Bwana, katika jina la Yesu. Oh, ndiyo Bwana, karabosha, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Wengine wamechoka, wamechoka, wengine yamkini leo ilikuwa ni siku ya mwisho, ilikuwa ni siku ya mwisho kukaa mahali hapo, ilikuwa ni siku ya mwisho kuendelea mbele, kuendelea na hiyo kazi, ilikuwa ni siku ya mwisho leo, lakini baada ya hili neno wanataka kuendelea.
Ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu, kawashike, ukawashike, ukawapiganie, ukawasaidie, ukawatunze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Watie nguvu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Jibu maombi yao kwa jina la Yesu. Yaliyo magumu ukayarahisishe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jehova, wasaidie, wasaidie Mungu mwema, wasaidie, wasaidie Baba, wasaidie, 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 wasaidie Baba,
Ndiyo Bwana. Oh, yes God, yes God, yes God. Kwa jina la Yesu Kristo, ndiyo Mwokozi, Simba wa Yuda, Bwana wa vita, unajua kupigana vita kwa jina la Yesu Kristo.
wasaidie Baba, wasaidie.
Haleluya. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya. Asante Mwokozi. Tunawaombea watoto, watoto wasiokuwa na walezi, watoto wasiokuwa na walezi, wale watoto wasaidie kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, kwa jina la Yesu. Haleluya. Ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
Saidie wamama wasiokuwa na waume, wamama wanaohangaika kutunza watoto.
Haleluya. Kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana,
Anakwenda kazini, alishe watoto, atunze watoto, alipe bills.
ndiyo Mfalme, ndiyo Bwana, ndiyo Mfalme, kwa jina la Yesu.
Mume aliondoka
Ndiyo,
akaenda na mwanamke mwingine, akakuachia watoto.
ndiyo, kwa jina la Yesu.
Unahangaika na watoto, watoto wadogo.
Bwana ufariji moyo wako, Bwana ufariji moyo wako.
Wengine una kazi mbili kwa sababu ya gharama za maisha.
Kwa jina la Yesu,
Mungu akutembelee, Mungu akuoneshe wema wake, Mungu akusaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ndiyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jehova, rehema zako zikamjie mama huyu, zikawajie hawa akina mama kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Asante Bwana, asante Mungu mtakatifu, tunakupenda, tunakushukuru, ni katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana, asante Bwana.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu. Usichoke, usiondoke kwenye jiko kama Bwana anakutengeneza. Hawezi kuwa Askari imara katika Mungu mpaka umefuzu mafunzo.
Ndio.
Hayo ni mafunzo. Unabidi uingie kwenye mind yako. You have to transform your mind.
It's true.
Angalia machungu kama mazoezi. Angalia mateso kama mazoezi.
Jesus.
Change your perspective. Angalia, badilisha hapo ndani unavyoliangalia swala.
Kweli.
Angalia vizuri ili ulichukue kama mafunzo, maana yamkini Bwana anakuandaa kuwa mtu mkubwa ndani ya ufalme wa Mungu. Yamkini kuna wengine unapita kwenye magumu ili kuja kuwa mhubiri unayehubiri neno ambalo ni authentic.
Hallelujah.
Authentic.
Jesus.
Mtumishi uliyepikika, mtumishi uliyepikwa ukapita kwenye moto wa majiko mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Ndio. Ndio. Ndio, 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 ndio. Hallelujah. Siachi njia.
Siachi njia, siachi njia, siachi, siachi njia, siachi, siachi njia,
Siachi. Siachi njia, siachi.
njia, siachi njia, siachi njia,
Siachi njia, siachi.
siachi njia, siachi njia, siachi.
Siachi njia, siachi. Pandisha ki.
Siachi njia,
Siachi njia, siachi njia, siachi njia.
sia, siachi njia, siachi,
Oya kwenda mbinguni, siachi njia.
siachi njia, siachi,
Siachi njia, siachi njia.
siachi njia,
Siachi njia, siachi njia, oya kwenda Sayuni, siachi njia, oya kwenda mbinguni, siachi njia.
siachi njia, siachi, siachi njia, siachi, siachi njia, siachi, oh, siachi neno, siachi,
Siachi neno, siachi neno, siachi neno, siachi neno, neno la Mungu, siachi neno, siachi neno, siachi.
siachi neno, siachi, siachi neno, siachi, siachi neno, siachi, siachi njia, siachi, oh, siachi njia, siachi, oh, siachi njia, siachi, oh, siachi njia, siachi, siachi njia, siachi, oh, siachi njia, siachi, oh, siachi neno, siachi, siachi njia, siachi,
Oh, siachi njia, siachi njia, mimi siachi njia, siachi njia, njia ya kwenda mbinguni, siachi njia, oh, ya kwenda kwa Baba, siachi njia, nitawaona watakatifu, siachi njia, siachi njia, mimi siachi njia, mimi siachi neno, mimi siachi damu, siachi njia, siachi njia, siachi njia, siachi, siachi.
siachi njia, siachi.
Hallelujah.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
mwamba.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, mjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, e Baba yetu wa mbinguni, e Baba, pokea sifa.
Ewe Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea. Kipindi hichi chote twakupa wewe, e Baba, pokea sifa.
Ewe Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, e Baba, e Baba, Mungu wetu wa mbinguni, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, e pokea sifa, pokea sifa.
Oh, pokea sifa.
Baba, pokea sifa, pokea.
Pokea sifa.
Mwamba, pokea sifa, pokea.
Pokea sifa.
Roho
Awabariki sana.
Yes, God.
Tunawapenda. Usiache kushare kwenye Facebook yako, usiache kumtumia rafiki yako. Si unajua unaweza ukaituma hii kipindi kwa rafiki yako. Kuna mtu anahitaji kuyasikia mafundisho haya, tiwe moyo. Kumbuka, baada ya muda mrefu wa maombi na kumtafuta Mungu, tulipita kipindi cha kupikwa na sisi kama watumishi, kama kanisa tukapikwa, na Mungu ametusaidia, ametutia nguvu tena, akasema haya, inukeni sasa muanze.
Yes.
Na ametutia nguvu, amesema nimewapaka mafuta kwa season hii.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, God.
Nimewapaka mafuta kwa Bwana alituchagua sisi, hatukujichagua sisi, hatukujiita wachungaji. We are not self-declared pastors. We are not self-ordained pastors.
Ordained.
Sisi sio wachungaji tuliojiweka uchungaji. Bwana alituweka kwanza, hata kabla mwanadamu hajatuweka.
Hallelujah.
Kwa hiyo anatupika na hajamaliza.
Ndio.
Hajamaliza.
Ndio, hajamaliza.
Anatupika, anatuandaa, anatuandaa. Mungu akutie nguvu. Mtumie mafundisho haya mtu mwingine, usiache. Kanisa lazima jamani libadilike mwaka huu.
Ni kweli.
Shetani aanze kufungwa magoli. Tunafungwa magoli sana. Wakristo tunafungwa magoli sana. Ndoa zetu zinafungwa magoli sana. Watoto wetu wanafungwa magoli sana. Sasa hivi tuna watoto ambao hata Biblia hawaijui.
Kweli kabisa.
Tuna watoto ambao wanajua magame, Wanajua majina ya magame kuliko majina ndani ya Biblia.
Magame kuliko Biblia. Wanajua majina ya stars na waimbaji wakubwa.
Wanajua majina ya waimbaji na mastar na wacheza football na basketball na soka.
Lakini hawajui vitabu vya Biblia.
Hawajui vitabu vya Biblia.
Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, hawajui.
It's very dangerous. It's very, very dangerous. Unaona? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tukue, tuutumie mwaka huu, tubadilike, tuwe Wakristo walioenda mbinguni.
Hallelujah.
Na wengine tunachelewa kuingia kwenye utumishi. Kwa nini? Kwa sababu we are dragging ourselves. Tunajivuta mno. Mungu atusaidie. Tunakupenda sana kuliko unavyofikiria.
Ombeni mtapewa.
Mungu akubariki sana. Kama unapenda kututumia
Hallelujah.
sadaka ya kututia moyo, hasa kwa ajili ya kazi hii tunayoifanya, kanisa letu, unataka kutuma sadaka kwenye kanisa letu, usiache kufanya hivyo. Kitu kimoja tunakuhakikishia, tunaitumia hiyo sadaka yako mpaka Mungu mwenyewe anafurahi.
Hallelujah.
Hatuitumii kujaza matumbo yetu. Hatuitumii kwa ajili ya mambo yetu. Hapana, inatumika kwa ajili ya kazi ya Mungu tu. Ombeni mtapewa.
Hebu jamani, tuimbe pamoja. Lazima mtakuwa mnaujua wimbo.
Bisheni nanyi kweli mtafunguliwa. Omba, ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni nanyi kweli mtafunguliwa. Omba, ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni nanyi kweli mtafunguliwa.
Mara nyingi umeomba lakini upati jibu, na Yesu anasema uombe tena. Omba,
Ombeni mtapewa,
tafuteni mtaona, bisheni nanyi kweli mtafunguliwa. Mama yangu umeomba lakini hujapata jibu, nasikia Yesu anasema muombe tena. Mara nyingi tumeomba lakini hatujapata majibu. Yesu anasema pasta, tuombe tena. Omba,
Ombeni
mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni nanyi kweli mtafunguliwa. Zaidi,
zaidi,
zaidi, zaidi
zaidi, ni mfahamu Yesu,
nijue pendo One more time, please. Kijito cha utakaso, mimi nizame kuoshwa humo na kusifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Nataka kuwa kama Yesu, moyo wangu.
Nataka
Nataka kuwa kama Yesu, moyo wangu.
Moyo wangu,
Moyo wangu, moyo wangu, nataka kuwa kama Yesu, moyo wangu. Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo na kusifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Hallelujah. Hallelujah. Asante Jehova. Asante Mungu mwema.
Yesu, tunakupenda.
Asante Mungu mtakatifu.
Yesu, tunakupenda.
Tunakupenda Yesu.
Tunakupenda Yesu.
Tunakupenda Jehova.
Tunakupenda Mungu
Tunakupenda mfalme wa wafalme.
Tunakupenda Mungu mwema.
Tunakupenda Simba wa Yuda.
Usiyebadilika.
Tunakupenda wa uliye mwamba.
Endelea kututengeneza.
Tunakupenda wa uliyetumba.
Tukutengeneza, tukufurahishe wewe Jehova.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hallelujah.
Tawala maisha yetu Bwana.
Tawala maisha yetu Jehova.
Tawala kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tuumbie moyo safi Bwana.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Kwa damu ya Yesu.
Hallelujah.
Tunakupenda Imana.
Hallelujah.
Tunakupenda Imana.
Hallelujah.
Tunakupenda Jehova.
Hallelujah.
Wewe ni mwema.
Hallelujah.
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 Oh, Jehovah.
Hallelujah. Yes, God.
Oh, Jehovah.
Hallelujah. Ni wewe.
Roho Mtakatifu.
Ni wewe Bwana.
Asante.
Ni wewe Roho.
Asante Roho.
Ni wewe kimbilio.
Asante, asante, asante.
Ni wewe mfalme. Ni wewe Roho Mtakatifu.
Asante.
Ni wewe Bwana.
Asante, asante, Asante.
Asante Bwana. Asante Mwokozi.
Asante, asante, Jehova.
Asante Yeshebayaya. Asante Mwamba. Asante kimbilio. Mwamba usiotikisika.
Asante Mungu Mtakatifu. Asante Jehova.
Imana, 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 imana.
Asante
Hallelujah, hallelujah.
Asante.
Yeah, yes God, yes God, yes God. Oh, ra ra ba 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 say.
Yesu Yesu wetu.
Oh, ra manda ra ba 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 say. Yekendela la ba sondo lo kori mamande.
Yesu wetu.
Ila la manda la la boko ra ba ba she.
Yes, Lord.
Kori akandoro sakabayaya.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Hallelujah.
Yes, Lord.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes, Lord.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes, Lord.
Hallelujah. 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 Yes, God. Hallelujah.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki sana.
Tunawapenda.
Asante sana. Glory to Jesus. Baba, tunakupa utukufu wote for your presence in this place. We thank you, God of mercy and grace, for your presence in this session. Asante kwa uwepo wako katika kipindi hiki. Jehova, ni neema yako tunaweza kusikia uwepo wako, si kwa ajili ya lolote, ni wema wako. Pokea utukufu wote Jehova. Thank you for who you are. Thank you for your kindness and mercy and grace and love and patience. Tunakupenda Baba, kwa jina la Yesu. Utukufu ni wako Jehova. We bless you. We thank you. Amen. Jesus. We can go on and on and on.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu awabariki. Keep praying for us.
Yes.
Biblia inasema kwamba I think one of the servant of God akasema kwamba praying so I will not fall.
Yes.
Kwa hiyo na nyie mtuombee ili Mungu atu keep us from falling.
ili Mungu atuepushe na kuanguka.
Banda dabasa.
Haleluya. Tunalindwa na maombi ya watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu awabariki, msiache kutuombea, tunawapenda.
Jina la Yesu.
Asanteni sana.
Sadaka akitaka kututumia wewe na
Amen, amen. Mkitaka kutoa sadaka mtatuambia, tutaonyesha jinsi ya kutoa sadaka straight kanisani.
kabisa.
Mungu awabariki, tunawapenda sana.
Yeah.